Kwenye maeneo ambayo sijafika, kwenye ulimwengu ambao sijaufikia,
Kwenye maeneo ambayo kwenye ulimwengu ambao sijaufikia, ili kufikia kusudi lililo jema, Nahitaji msaidizi wa hatima.
ili kufikia kusudi lililo jema, nahitaji msaidizi wa hatima. Ewe msaidizi wa hatima, mahali popote ulipo, ninakuhitaji sasa, katika jina la Yesu.
Ewe msaidizi wa hatima, mahali popote ulipo, ninakuhitaji sasa, Katika jina la Yesu.
Msaidizi wangu wa hatima uonekane sasa, Ninakuhitaji majira haya.
Msaidizi wangu wa hatima uonekane sasa. Ninakuhitaji majira haya.
Nyakati ngumu zinahitaji msaidizi wa hatima,
Nyakati ngumu
Zinahitaji msaidizi
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wakati Yesu ulibeba msalaba,
Wakati Yesu ulibeba msalaba,
umeelemewa na ile nguvu ya msalaba,
umelemewa na ile nguvu ya msalaba,
ikabidi Simoni wa Kirene
ikabidi Simoni wa Kirene aje ajitokeze, akakusaidia ule msalaba, Katika jina la Yesu.
aje ajitokeze, akakusaidia ule msalaba, katika jina la Yesu. Ninatangaza leo, yuko wapi Simoni wa Kirene wangu
Ninatangaza leo, yuko wapi Simoni wa Kirene wangu
atakanisaidia hili pito nalopita leo,
atakayenisaidia hili pito ninalopita leo, ili nizifikie ndoto zangu, ili nikafikie ubora wangu, Katika jina la Yesu.
ili nikafikie ndoto zangu, ili nikafikie ubora wangu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana umekusudia jambo jipya, kumpata mtu yule wa thamani
Asante Roho Mtakatifu, maana umekusudia jambo jipya, kupata mtu yule wa thamani atakayenisaidia kwenye hatima, Katika jina la Yesu.
atakayenisaidia kwenye hatima, katika jina la Yesu. Ninatangaza leo, ninajua ya kwamba Destiny Helper anaweza kunikumbuka wakati ulio sahihi,
Ninatangaza leo, ninajua ya kwamba Destiny Helper anaweza kunikumbuka wakati ulio sahihi,
na majira haya ndio majira sahihi kwangu.
Majira haya ndiyo majira sahihi kwangu.
Natangaza kupatiwa Destiny Helper.
Natangaza kupatiwa Destiny Helper.
Natangaza kuwa na moyo wa uvumilivu
Natangaza kuwa na moyo wa uvumilivu Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Wewe ni Mungu wa nyakati za mwisho,
Wewe ni Mungu wa nyakati za mwisho,
tena ni mwalimu uliye sahihi kwangu.
Tena ni mwalimu uliye sahihi kwangu.
Roho Mtakatifu, karibu tena
Roho Mtakatifu, karibu tena Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumekuwa na wakati mzuri. Neema, hebu keti hapo kwenye hicho kiti vizuri. Tumekuwa na wakati mzuri sana mara nyingi kwenye maisha yangu ya wito, Mungu ameniambia mtu mmoja kwangu anapoonekana ni wa thamani sana, kwa sababu tupo kwenye subject ya Destiny Helpers au wasaidizi wa hatima. Mtu mmoja inawezekana ukawa wewe. Wakati unafundishwa ni vizuri kabisa ukajiona kwamba wewe ndio hitaji. Amen. Sawa mwanangu, ukajiona kwamba wewe ni nani? Ni hitaji. Usipojiona kuwa ni hitaji afu kuona ni ibada ya kawaida, huwezi kufika mahali kwenye ndoto yako. Sawa? Yaani uone kuna mimi hapa ni hitaji. Nina mifano mingi sana leo hii. Kuna watu niliwahi kuwa nao kwenye maisha ya masomo yangu, kwenye maisha ya kazi. Sawa, Apostle Julius?
Amina.
Maisha ya huduma. Nilikuwa sijui kama mimi nafanyika kuwa destiny helper.
Oh yes.
Unaelewa vizuri hapo?
Amina.
Nilikuwa sijui kabisa. Kuna watu ambao niliweza kubahatika nao kuingia nao hata hivi ni kwenye ajira. The same day,
siku ile ile
niliwahi kuambia wewe ni mtu fulani. Akasema itakuwaje mtumishi sina nini? Nikamwambia hapana. Ili ufikie kuwa huyu mtu fulani, unahitaji sasa kuwa na muda wa uvumilivu.
Amina.
Ndoto na maono ya mtu huwa yanatimia nyuma ya uvumilivu. Kuna watu waliingia kwenye ajira wakiwa darasa 7. Lakini Mungu amekusudia yeye ni daktari. Unaona vizuri hapo? Watu waliingia kwenye ajira fulani wakiwa form 4.
Amina.
Ili Mungu amekusudia yeye kwa nani? Mwanasheria.
Yes.
Tunaona vizuri hapo?
Amina.
Na kwenye ajira inahitaji watu wengi, si ndivyo? Inahitaji madaktari, inahitaji walimu. Naongea sasa hivi sio kama nafundisha, naeleza, nataka nijenge ufahamu wa mtu. Na aliingia, inawezekana uliingia kama leba wa kawaida,
mfanyakazi,
mfanyakazi tu wa kawaida. Na kwa sababu taasisi hiyo ilikuwa inahitaji nini? Ilikuwa inahitaji wafanyakazi. Lakini ulipoingia pale, Ndoto yako kwenye maisha yako yote kuwa ni mwalimu. Ndoto yako kwenye maisha yako ni gift, kuwa nani? Kuwa ni daktari au kuwa ni muuguzi au kuwa ni nesi fulani au kuwa in charge. Unaelewa? Yaani mwalimu, lakini wewe dono ni mkuu wa simamizi wa walimu. Ni nesi lakini kuwa ni mchaji fulani, mchaji wa hao. Kwa maana in charge ni kiongozi.
Amina.
Anaweza kuwa leader au kuwaongoza wengine. Lakini umeingia sehemu katika hali ya kawaida, wanaona ni eneo ambalo waliofeli maisha, si ndivyo? Wanapata hiyo ajira, si unaelewa?
Amina.
Hata kwenye huduma iko hivyo. Unaweza kabisa ndani Mungu amekuita wito kabisa wa ndani, lakini wewe ni darasa 7, lakini wewe ni form 4, huna taaluma yoyote inayohusiana na nini, na uongozi wa watu utakaoongoza.
Amina.
Sasa Mungu anataka nini kwenye hatua hiyo? Sasa Mungu anataka uvumilivu. Jana tuliishia kwenye eneo ambalo leo ni sehemu ya pili. Jana tuliishia kwenye eneo linasema hivi, destiny helpers wanaweza kukuleta karibu na nini tuliandika? Na kusudi. Safi sana. Karibu na kusudi lako na ukatimiza ndoto uliyofanya nini, uliowahi kuwa nazo au kulio. Yaani jambo la muhimu, Mungu anaweza akakupatia mtu akakuleta eneo fulani, Pastor Dorcas, karibu na kusudi lako, alafu akakuacha. Yaani Mungu ni wa ajabu eti, alafu anakuacha sehemu karibu na nini, na ndoto ulizowahi kuwa nazo. Najaribu kujenga msingi ili utakapokuwa peke yako uombe kwa bidii, si ndivyo?
Amina.
Utakapokuwa peke yako una uwezo kuita ma destiny helpers. Mungu akuwezeshe katika jina la Yesu.
Amina.
Tulimuona Yusuf katika kuzaliwa kwake, mnakumbuka vizuri maisha ya Yusuf. Ukiangalia, it was really a miserable kind of life.
Maisha ya ajabu sana.
Ni maisha ya ajabu eti. Amezaliwa na alikuwa ni mtoto wa mwisho au mtoto ni kweli mtoto wa mwisho?
Wa pili mwishoni.
Alikuwa ni mtoto wa pili kwa sababu mtoto wa mwisho alikuwa ni nani?
Ni Benjamin.
Ruben. Benjamin. Ruben alikuwa kwanza. Benjamin last born. Yusuf alikuwa ni mtu anasema last but one. Lakini alipendwa na baba yake sana. Wakina Benjamin ambaye kaka zake wote walikuwa wamepewa umiliki wa kila kitu, utajiri wa namna yote. Hao ndio walikuwa wanaonekana wenye afya njema ya akili. Lakini Yusufu siku moja aliota ndoto. Unaweza kuwa ni ndoto aliota. Ndoto ya kwanza nakumbuka aliota masuke. Ndoto ya pili akaota mianga mikubwa mingapi? Miwili, jua na mwezi. Lakini atafikaje kwenye uongozi wa huo kuwa waziri mkuu? Ilibidi namba moja, wale wasaidizi wa hatima kama wana roho mbaya kidogo wamkamate, wakusudia kwamba kwenda kumuua kwa sababu ni mpinzani wa maisha ya kwao. Tunaona kuna watu ambao tunapita nao kwenye nyakati za mwisho leo hizi tunavyoishi nao, unaweza kuona kama ni wabaya sana hawa watu. Amenichongea kwa mkuu wangu, amenihamisha sehemu fulani, sio? Unaweza kusema huyu mtu ni mbaya, afai. Kumbe huyu mtu Mungu amemtuma kwa roho, kwa hali gani? Kwa roho ya ukatili. Anamtuma kwa hali gani? Kwa hali ya tabia mbaya tu, ili wewe akusogeze kwenye kusudi, alafu mtu ambaye muhimu atakupeleka kwenye kusudi hilo atokee. Biblia yako inasema kile kitabu cha Mwanzo, si ndivyo? Tuanzie tu pale pale, alafu tuende kwenye sehemu ya pili leo. Kwenye ule Mwanzo tuliona sura 30 na ngapi? 37, si ndivyo? Ule mstari wa 23 na 25, mistari mitano tu pale tuliona pale Mwanzo. Hebu nisomee mwanangu pale, kwa sababu display wetu leo. Haya. Anasema ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, ndoto alishaota mara ya kwanza, sio? Na mara ya pili hata babake akamkemea. Kwa hiyo siku moja akawa sasa amebeba chakula na wapelekea ndugu zake. Tutakwenda kuangalia pia mfano wa Daudi pia. Umeelewa vile Pastor Apostle Julius?
Amina.
Daudi yeye alikuwa akipelekea nini? Ndugu zake chakula. Wakiwa wapi?
Pole.
Vitani.
Daudi akafanyika kuwa destiny helper wa nani? Wa taifa sasa la Israeli.
Amina.
Kuna mtu anaelewa hapo?
Amen.
Kwa hiyo anasema kaenda kwa ndugu zake, anasema wakamvua Yusufu kanzu yake. Kanzu ile ikawa ndefu aliyoivaa, ambayo alitengenezewa na baba yake kwa upendo mzuri.
Amen.
Yaani wokovu ulionao leo hujapewa bure. Wokovu ulionao leo umepiganiwa na Mungu kupitia mwanae Yesu Kristo.
Amen.
Wokovu ulionao ni vazi, vazi jeupe sana ambalo Mungu mwenyewe amekupa kwa mwanae Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimwaga damu yake nzuri takatifu ili wewe upate kuoshwa. Biblia inasema nioshwe mavazi yangu yawe meupe kama nini. Kwa hiyo tukaoshwa mavazi yetu kwa damu yake Yesu Kristo. Hilo ndilo vazi. Sasa wokovu ulionao unapigwa vita sasa hivi. Ananielewa? Sema mimi na nguvu.
Amina.
Vazi ulilonalo la ubora, vazi la heshima ulilonalo linapigwa vita na ndugu zako ambao wapendi wewe ulivae, hawapendi wewe usogee kule mbele. Namba moja, Yusufu akavuliwa vazi. Kwa nini hawakumtupa kwenye shimo, kwenye lile birika na vazi lake? Shetani hawezi kutupa kwenye shimo ukiwa na wokovu wako. Ni lazima namba moja akuchafue vazi ulionalo. Vazi hilo ni vazi la wokovu, atakuingiza kwenye madoa au kwenye ulimwengu wa marafiki walevi, marafiki wazinzi, marafiki wavivu. Hapo ndipo moja ya ishara ya kuvuliwa vazi, kanzu uliopewa na nani? Na Kristo Yesu, ambayo katika hiyo ulioshwa kwa damu yake Kuna nyimbo mnaimbaga pale, nioshwe
ya thamani. kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Pigie Yesu Kristo makofi. Kwa hiyo wokovu unaooshwa, wewe unalo vazi la thamani, lakini vazi hilo lilichafuliwa. Vazi la thamani likachafuliwa, lakini ukaja kuoshwa sasa automatically na nani? Na damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Adui anakuja anakuvua kwanza ile vazi ili kwamba akutese, anakutoa vazi la wokovu. Umeona neema ilivyo? Ni ajabu eh? Ili kwamba wewe uwe mshikaji au mshirika wake. Debora, jamani, siku nyingi sana. Adui atakufanya anakuvua vazi kwanza, lile vazi unalong'aa, vazi la heshima ambao watu wanakuheshimu kwa vazi ulilokuwa nalo. Kwa watakuvua vazi kwanza, ndipo kutupa kwenye nini? Kwenye shimo ambalo ni tupu, shimo la aibu, shimo litakaoonekana kwamba wewe ni mtumwa. Anasema wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile iliyo ndefu. Ina sifa yake hapo, kanzu ile iliyo ndefu. Baba, ulikuwa unajua jambo hilo? Kanzu ile iliyo ndefu, angalia sifa iliyokuwepo.
Amina.
Hakuvuliwa kanzu peke yake, bali kanzu ile iliyo ndefu, manake ni kanzu iliyo bora, kanzu ya thamani. Unayo kanzu ya thamani. Kwa hiyo kabla adui haja kujeruhi, haja kuweka mahali peupe, namba moja atakuaibisha kwanza kwa kuvua kanzu au kukuondolea heshima, kwa maneno mengine, uliowahi kuwa nayo.
Oh yes.
Ulikuwa dada mzuri mtaani, ulikuwa kuheshimu kwa tabia nzuri. Namba moja atawekeza tabia mbaya, atavua tabia ile nzuri unayo, alafu anaingiza bad habit,
tabia mbaya.
Ndicho kilichofanyika kwa Yusufu. Ukiendelea pale mbele, anasema ikawa Yusufu alipofika hapa, wakamtwaa wakamtupa katika birika. Na hiyo birika lilikuwa tupu, hamna maji. Unaona sifa nyingine? Unavuliwa vazi ndefu, unaondolewa uaminifu, unaondolewa hali ya kuaminiwa na watu wengi. Shetani mpumbavu eti.
Yes.
Shetani akuache uenjoy hivi hivi, hata kuacha wewe akuaibishe na wokovu wako. Namba moja, utamchukia Yesu kwanza. Namba mbili, utamkana Yesu kwanza. Namba tatu, atakuingiza kwenye shimo ambalo ni tupu. Hapo sasa ndio unaingia kwenye cage. Cage ni nini? Ni vifungo. Unaweza kufungwa kwenye eneo sasa la ulevi. Keji ni aina gani? Unaingizwa kwenye keji ya malalamiko, lawama tu. Pasipo ndugu zangu wale, mimi niliwasaidia sana, lakini leo hawanisaidii. Kwa hiyo unaingia hapo, watu wengi na vijana wengi, wamama wengi na wababa wengi wameingizwa kwenye keji, lakini namba moja, walianza kwenye maisha mazuri sana. Ndivyo ilivyo. Adamu na Hawa walianza maisha mazuri sana, ili wafanyike kuwa baya, wakavuliwa vazi, vazi la uaminifu, vazi la utii, ambalo nao waliambiwa wasile tunda la mti wa katikati au matunda ya mti wa katikati, wakayara. Walivyoyara moja kwa moja, uadui ukaingia, na uadui ulipoingia, Mungu hakuwaona watu walio sahihi tena kwenye maisha yao. Wao wakamchukia Mungu, wakajificha. Walipojificha, Mungu alipambana namna kutafuta ili waweze kuwa naye, akawashonea mavazi. Unakumbuka Biblia inasema kwamba walipokula tunda lile la mti wa katikati, wakajikuta wako uchi. Shetani mpumbavu, namba 1, adui shetani anakuondolea sifa zilizo njema, anakupa sifa mbaya. Sifa za ubora anakutolea kwanza kabla hujateswa na adui shetani. Namba moja, jukumu lake la kwanza ni kukuondolea sifa za ubora. Adamu kwanza na Hawa waliitwa ni wana wa Mungu, na Mungu aliwaamini. Walikuwa wakifanya ibada kila jioni kwenye madhabahu safi.
Oh, yes.
Na siku walipokosa utii, walipovuka mpaka. Nikasema kuvuka nini mpaka? Kukosa utii ni kuvuka mpaka. Usifanye hili unafanya. Walipokula tu tunda la mti katikati, namba moja, wakajikuta wako Wako uchi.
uchi.
Na Mungu aliwauliza, nani amewaambia mko uchi? Yeye akasema, mwanamke uliyenipa amenipa tunda nikawa uchi. Mungu achokifanya, bado Mungu ni mvumilivu hata sasa.
Amina.
Mnaonifuatilia kwenye mtandao huu wa kipindi cha Saa ya Urejesho, bado Mungu ana kusudi jema juu ya maisha yako. Mungu akawashonea mavazi Adamu na Hawa kuwa hifadhi, lakini wao wakakataa kurudi tena kwenye bustani ya Eden. Kuna watu leo hii Mungu anawarehemu sana, bado Mungu anawakumbuka sana, lakini hawataki kurudi kwenye nini? Kwenye heshima, kwenye ubora wao. Mungu akachukizwa. Tarudi hapo baadaye tuangalie. Mungu akachukizwa pale. Twende mwanangu pale, Mungu anawafukuza sasa Adamu na Hawa.
Yes.
Mwanzo sura ile ya 3 ule mstari wa 20 tuanzia pale, au 21. Mwanzo sura ile ya 3 ule mstari wa 20 mpaka 21. Display pale mwanangu, utaona kule, ili watu waone kwamba Mungu bado anatupenda. Lakini kuna wakati Mungu anafika mahali bado hujaona mwanangu.
Nishapata. Inasema Adamu akamwita mkewe jina lake Mwanzo 3 mstari wa 20.
Hawa.
Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa.
Hebu tuone mstari wa 19 mpaka 23 sasa pale. Rudi pale mstari wa 19.
19 inasema kwa jasho la uso wako utakula chakula.
Baada ya kuona hakuna marejeo, Mungu anatoa sasa sanction, au adhabu kwa wale ambao wamekataa kurejea.
adhabu
Hata wewe leo hii Mungu anajitahidi, ana jitihada za kurudisha vazi lako. Sema amina nguvu.
Amina.
Anapoona safari yako inakuwa ndefu na una mpango kurejea kwenye laini yako ya baraka, huna mpango kurejea kwenye laini yako ya maelekezo, Mungu sasa anaanza kureveal, anaonesha sasa zile sanction au adhabu.
Amina.
Biblia yako inasema tayari Adamu na Hawa, yani Hawa alishapewa sanction yake.
Amina.
Aliambiwa kwa sababu wewe umemsikiliza nani? Nyoka. Hakika utazaa kwa
uchungu.
Na wewe nyoka, kwa sababu umekuwa sababu ya huyo mwanamke kuingia katika makosa, akataja laana ya uzao. Tutaangalia baadaye aina ya dhambi, amina ya laana.
Amina.
Je, Mungu analaani? Jibu moja kwa moja, Mungu analaani. Mungu anatoa laana.
Na Mungu analani. Kwa hiyo Mungu akamwambia sasa nyoka, kwa sababu umemsababisha huyu mwanamke aingie kwenye nini? Kwenye makosa. Uzao wako Josephina, uzao wako utakuwa uadui na uzao wa nani? Wa huyu mwanamke. Ndio dhana ya leo dada Neema. Mungu anaposema mwana mpumbavu ni mzigo kwa nani?
Kwa mamaye.
Kwa mama yake. Ndio ilitokea hapo. Kwa kila mmoja ana eneo lake la kukamatwa. Mwanaume analo eneo lake la kuchunga sana, na mwanamke unalo eneo lako la kuchunga sana kwenye safari ya ukombozi. Kwa hiyo nini kinaendelea pale? Mungu anasema kwa jasho la uso wako na wewe Adamu utakula chakula hata utakapoirudia ardhi, kwa sababu mimi nimewavasheni mavazi, lakini bado hamjarejea, hamjakubali kurejea. Kwa maana hiyo sasa utateseka nyuma ya adhabu hii. Bado Mungu anatupenda, anasemaje? Anasema sasa katika hiyo yote aliyotwaliwa, kwa maana umavumbi wewe nawe mavumbini utarudi. Mwanadamu, mwanaume kapewa kazi ya kula kwa jasho na mavumbini atarudi. Ehe. Mstari wa 20 sasa tuende pale. Adamu akamwita, naona bado laana hiyo inatoka kwa mwanaume. Nisikilize.
Amina.
Number one assignment iliyofanyika kati ya Mungu na nani? Na number one assignment ilikuwa ni kati ya Mungu na Adamu. Tunakubaliana vizuri?
Amina, amina.
Kazi namba moja ya uumbaji ilifanyika kati ya Mungu na nani? Na adhabu ilikuwa ya mwisho kwa Adamu. Mungu alimpa nafasi Adamu apate matengenezo. Kama Adamu angepata matengenezo, Hawa na yeye watoto wake wasingeingia kwenye uadui na nani? Na yule nyoka. Kwa sababu Adamu alikuwepo na Hawa ni matokeo ya Adamu. Tunakubaliana vizuri hapo? Adamu akashupaza shingo yake. Hebu angalia, tunasema destiny helpers namba moja ni nani? Ni Mungu, sio?
Amina.
Ndio namba moja huyo. Na bado Mungu akumwacha Adamu na Hawa hapo. Adamu gift akamwita nani? Mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye nini? Aliye mama yao wote walio hai. Baada akatengeneza kiburi fulani, anafanya dialogue na Mungu. Baada ya kumsikiza Mungu kile ambacho alichokiweka kwamba ni madhara makubwa, anahitaji kubadilika. Mstari wa 20 wangapi huo? 21 na 22 anasemaje?
Anasema Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Akawafanyia tena mavazi ya ngozi akawavika. Twende.
Bwana Mungu akasema.
Bwana Mungu akasema.
Basi
pale display pale mpaka nitakapomwambia pale. Kwa hiyo akawafanyia mavazi ya nini?
Ya ngozi. Akawavika. Bwana Mungu akasema.
Bwana Mungu akasema.
Basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu.
Basi mtu huyu amekuwa kama, unasikia?
Amina.
Kama mmoja Wetu.
wetu.
Anayefanya nini?
Kwa kujua mema na mabaya.
Kwa kujua mema na mabaya. Kwa sababu bado hana moyo wa kulivia wa kugeuka na toba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nini kinaendelea sasa?
Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima, akala akaishi milele.
Akala akaishi milele.
Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden.
Akamtoa nyuma ya kukosa uvumilivu na toba ya kweli. Tunaweza kuona?
Amina.
Tukasema destiny helpers wanaweza kukuleta karibu na kusudi lako na ukatimiza ndoto ulizowahi kuwa nazo, lakini pale utakapojua. Adamu alikuwa kwenye hatua ya mwisho sana kugeuka, lakini bado akawa na kiburi mpaka wanaondolewa kwenye nini? Kwenye Edeni yao. Mstari wa 24 anasema hiyo, anasemaje?
24 anasema
basi akamfukuza. Kuna laana hiyo, neema ya kufukuzwa. Nilifukuzwa mimi, nilikataliwa mimi, hiyo ndo laana. Anasema akamfukuza huyo mtu, akamtoa kwenye heshima na kibali chake.
Amina.
Akamfukuza mtu, akaweka nini? Makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mji Au ya mti wa uzima, usirudie tena. From there my brother.
Amen.
Raha kwa Mungu ni ngumu sana. Ilikuwa ni shida kupata hiyo raha. Kupata tumaini jema ilikuwa ni ngumu. Ni mchakato tu mpya ambao umepita hapo mpaka Mungu akasema sasa mimi nimeupenda ulimwengu, na kwa maana hiyo bado namtoa mwanangu wa pekee. 3:16 Yohana, sio? Na bado akaleta masharti, yule atakaye mpokea mimi Mungu nitamfanya kuwa mwana. Yohana 1:12. Na hao wote waliompokea wakafanyika kuwa nani? Wana wa Mungu, na ndio wapatao urithi. Kwa hiyo huwezi kupata urithi huo pasipo kwanza kukubali, acceptance. Namna ya kukubali ni muhimu sana kwenye maisha yako. Hata sasa ili kuweza kuishi kwenye raha unayotakiwa, unayotaka, binti yangu Neema, kukubali ni lazima. Kukubali jambo fulani ni lazima kwenye maisha yako.
Amina.
Nisaidie kusema amina nguvu.
Amen.
Nani amenielewa vizuri?
Amen.
Nitaka nirudie hapo ili tujenge vizuri. Turudi papa kwa Yusufu sasa. Yusufu, mnaenda wapi? Yusufu eneo bora la thamani, akapelekwa kwenye shimo ambalo ni birika tupu. Unaletwa kwenye birika tupu sasa, ile mateso, dhuruba, aibu ipate ukiwa kwenye shimo tupu, an emptiness. Shimo tupu, ukae pale. Sasa nini kinaendelea pale Mwanzo? Rudi kwenye Mwanzo 30 na ngapi? Tuanze kuona nini kinachoendelea pale.
Amina.
Kumbuka kama umeandika vizuri, msaidizi wako wa hatima ana tabia moja nzuri ya kimungu. Palestina mwanangu, atakupeleka karibu na kusudi. Kumbuka neno kusudi. Lazima kulete kwenye eneo karibu na kusudi lako, afu atakuacha. Ili uingie kwenye kusudi panahitajika wedha huyu msaidizi wa hatima mwingine atokee, au wewe mwenyewe kujua namna ya kutoka kwenye hapo ulipofikia.
Amen.
Si ndivyo?
Amen.
Kuna watu wanapita kwenye nyakati ngumu sana leo. Unaweza ukapita kwenye nyakati ngumu sana ukawa una uhitaji wa mtaji wa fedha. Tunakubaliana vizuri?
Amen.
Asitokee mtu wa kukupa fedha, lakini ukashangaa unatoka sehemu moja unapelekwa kwa mtu ambaye anahitaji wafanyakazi wa kuchimba shimo la choo. Wewe uko unahitaji nini? Fedha. Tena shilingi ngapi? Anakuambia bana ni 100,000. Lakini tajiri anatafuta mtu ambaye atakayechimba choo atampa 500,000. Wewe uhitaji wako 500,000 Gladys, ili ufanye biashara. Ulikuwa unataka nini? Fedha. Mtu akinisaidia laki ngapi? 500,000. Mungu akupe 500,000, anakupatia mtu mwenye nini? Nisaidieni, mwenye nini? Mwenye kazi.
Amen.
Ili akupe wewe uifanye kwanza upate 500,000. Kwa hiyo watu wengi wanacheleweshwa kwenye hapo. Mimi nataka 500,000, mtu ananiambia kazi nifanye. Tunaona vizuri hapo?
Amina.
Mungu anajua kwamba wewe hapa ni mwekezaji, great investor.
Mwekezaji mkubwa.
Na hawezi kukupatia fedha milioni 100, milioni 200, kwa sababu kwenye baraka za Mungu hazina umri, bali zina majira yake.
Amen.
Zina nyakati zake, umri hazina. Chukua point hiyo. Mungu anaweza kukupa milioni 200 ukiwa na miaka 54. Milioni 200 na bado ukawa mwekezaji kwenye eneo fulani.
Amen.
Kwa hiyo ndoto yako, kusudi lako linatimia kwenye muda. Semeni muda.
Muda.
Sio umri. Nikaongea na binti moja. Baba naomba niombe, umri wangu unakuwa, umri wangu umeisha. Yaani analia kabisa serious. Sasa mimi nikacheka. Haya mtumishi gani namwambia shida yangu analia, anacheka. Nikamwambia Mungu hatimizi kusudi lake kwenye maisha yako wewe kwenye umri, bali Mungu anatimiza kusudi lake yeye ndani yako kwenye nini?
Kwenye nyakati.
Nyakati au muda.
Amina.
Ndio maana Mungu anaonesha sasa haya yote anayesema mimi. Mtumishi mmoja anaitwa Sulemani, sio? Akasema kuna majira na nyakati mbalimbali. Kusoma Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kuna majira na nyakati, hajasema umri. Your age is just a number.
Umri wako ni namba tu.
Alfa leo anakumbusha baba, unajua mimi nimetumiza miaka kadhaa. Hey, leo ni birthday yangu. Nikamwambia so what? Anahitaji sababu nikakate keki sio na nini. Nikamwambia acha uzamani. We muda huu ndio ni wakati kumwambia Mungu asante. Umri huu niufikie, nimemuona baba, nimemuona mama, bado wako hai wanakutumikia wewe. Tena ikiwezekana tusaidie sisi, utupe zawadi. Kwa mpaka sasa hivi yuko busy anatafuta, ameenda shule lakini anatafuta zawadi ya baba na mama. Mungu angalii umri ulionao kwenye baraka, Mungu anaangalia, nisaidieni basi, muda, majira ulionayo. Amen. Hasa turudi hapa, anasema wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika lilikuwa tupu, hamna maji. Kuna point nilisema hivi, adui shetani akitaka kuweza, namba moja, anakuondolea utukufu au ule umaarufu ulionao. Utukufu au nguvu ni sifa, vazi Mungu ametupa. Hili vazi linaitwa kuhifadhiwa, vazi linaitwa kutunzwa, ukaitwa Faris. Hasa ili usiitwe Faris, uitwe jina jingine. Namba moja, anakuvua vazi au jina la Faris. Ndio maana mtu anasikia nani yule jamaa mwenye hasira yule, mlevi yule, mzinzi yule, mzinzi yule. Manake vazi la uzinzi limetokea wapi? Baada ya kuvuliwa vazi la uaminifu. Ananielewa? Sema amina nguvu.
Amina.
Nilikuwa najaribu kuanza pale tulipoishia jana. Hii ni sehemu ya pili, kwamba nini kina Destiny Helpers anaweza kukumbuka wakati sahihi, kwani Mungu anaweza kutumia hata mazingira magumu. Narudia, Mungu anaweza kutumia hata mazingira magumu kukupeleka wewe kuwa juu. Kwenye kufukuzwa kwako Mungu anaweza kutumia, kwenye kuharibika na ulevi na uzinzi na kila kitu, kwenye mazingira magumu hayo Mungu anakutumia kukuinua wapi? Juu. Nipigeni makofi basi, nimeeleza vizuri. Ni jambo la mtu mmoja ananisikiliza hapa. Kuna watu wametekwa leo au wametelekezwa leo kwa sababu ya ulevi, lakini Mungu amekusudia kupitia ulevi huo, wewe unanitazama, akufanye kuwa kipekee. Haikuwa jambo rahisi Yusufu atolewe apelekwe kwenye mazingira magumu ya kuuzwa, tena kutaka kuuawa. Kutoka kwenye kutaka kuuawa na kuuzwa, ananunuliwa, anapelekwa kukaa kwa mkuu wa majeshi. Kwenye kukaa kwenye mkuu wa majeshi, anapelekwa gerezani, mazingira magumu tena. Anakuja gerezani, anakutana na mtu ambaye alifanya kazi wapi? Ikulu. Akiwa pale anamsimulia habari, yeye ametoka huko, mimi ni Mwebrania, nimeuzwa na ndugu zangu na nikanunuliwa, nikaletwa, nikaishi kwenye nyumba ya mkuu wa majeshi. Nikiwa pale, mke wa mkuu wa majeshi alinipenda mimi ili nilale naye, mimi nikamkataa. Nilivyomkataa akanibambikizia kesi ya kwamba nimembaka. Mazingira magumu sana. Akiwa gerezani anamkuta na yeye kijana aliyekuwa anakaa Ikulu, na yeye si alibambikizwa, alifanya jambo gani ngumu, akafungwa. Akiwa pale akaota ndoto. Akiwa gerezani anaota ndoto, Yusufu anatafsiri ndoto ya huyo nani? Ni kama pia msaidizi, personal assistance wa nani?
Oh, yes.
Wa rais. Anampa story, anamwambia ndoto uliyoota utarudishwa tena Ikulu, na utakaporudi Ikulu, nataka nikwambie wewe ndio utampelekea Farao, yani rais, utakuwa unamhudumia tena kwa kinywaji safi, utakuwa unakwenda unamnyoshea hata mavazi yake tena. Lakini nakusihi rafiki yangu, wakati utakapotoka hapa gerezani, usiniache kunitaja kwa rais.
Amina.
Kuna mtu ambaye kupita nyakati kama hizo? Kuna mtu anapitia nyakati kama hizo?
Oh yes.
Huhitaji kurudi nyuma, Unahitaji kuona msalaba mbele. Yesu Kristo ni Bwana wa Bwana. Ungemshangilia Bwana Yesu aliye hai. Yesu hakukumbuka makovu tena, hakukumbuka kutemewa mate tena. Yeye alikumbuka kuona hatima za watu watakampokea ili afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wao. Alikumbuka kuona hatima za nabii Luambano, mtumishi Luambano atakayesimama on behalf wakati yeye anatengeneza mbingu kwa ajili ya watu maelfu na maelfu. Pigia makofi Bwana Yesu.
Amina.
Hebu angalia, sema unikumbuke ukija wapi? Gerezani. Lakini mazingira ni magumu. Nikasema hivi, unapaswa kuwa mvumilivu tu na umwaminifu, kwani kila uaminifu huvuta msaada wa Mungu. Mimi ningeandika hivyo. Kila uaminifu unaofanya leo unavuta msaada, unavuta destiny helper. Kila uaminifu.
Amina.
Hata kama ni mdogo kiasi gani, ulikosea sehemu ukagombezwa na mkuu wako wa kazi, sio? Usiinuke sema nimekosea, sitarudia tena.
Tena.
Hata kama ni uaminifu mdogo, Mungu atakukumbuka.
Amina.
Katikati wafanyakazi wanatakiwa kupunguzwa pale, wanatafuta watu ambao sio wa nini, sio waaminifu. Lakini kuna wakuu wako watakumbuka, wasema huyu kijana hata akikosea tukimkemea anasema samahani, anapambana arekebishe kosa lake. Kwa hiyo mkuu wako wa kazi, mkurugenzi wako au meneja wako atatoa sifa za ubora wa ule uaminifu ulionao. Basi makofi matatu jipigie mwenyewe. Nisaidie kusema amina nguvu.
Amina.
Destiny helpers locate me.
Wasaidizi wa hatima mnitafute.
Kuna wasaidizi wagumu mno, Pastor Dorcas. Wana roho mbaya. Lakini unakumbuka mtu mmoja akasema, japokuwa mimi ni kadhi, mimi na roho mbaya, lakini kwa sababu tu huyu mjakazi amenisumbua, nitampa haki yake.
Oh yes.
Mnakumbuka ile andiko?
Amina.
Sasa unafika mahali unamsumbua destiny helper, anasema ni katili, lakini kwa uaminifu mdogo uliokuwa nao, kiwango unavyozidi kumsumbua katika uaminifu, anasema japokuwa mimi ni katili, lakini nitamsaidia. Tayari umeshatimiza kusudi lako. Hebu Mungu wangu akupe neema kutimiza kusudi.
Amina.
Haijalishi kwa kiwango kidogo, anasema unahitaji uaminifu mdogo. Nisaidie kusema e Roho Mtakatifu.
E Roho Mtakatifu.
Naomba uaminifu mdogo.
Naomba uaminifu mdogo na hali ya uvumilivu, Ili nipate kushinda.
na hali ya uvumilivu, ili nipate kushinda. Hallelujah.
Amen.
Kwa nikasema uaminifu na uvumilivu, kwani kila uaminifu huvutia msaada wa Mungu. Unaweza kudhania kwamba umeachwa, umetelekezwa kwa sababu ya hali unaipitia leo. Mawazo yako yote yameathiriwa kwamba sina msaada, baba alinipenda na nipendi tena, shangazi alikuwa anipenda nipendi tena, na hata sasa mume wako hakupendi tena. Nataka nikuambie kuna uaminifu lazima ungeufanya, utakumbukwa. Mke wako alikuacha, lakini kuna uaminifu mmoja. Sikiliza, mtu mmoja anasema, je, nimefanya mabaya tu jamani, hata lile jema alikumbukwi kwako? Mungu akikupa na tabia ya kukumbuka jema moja, linafuta mabaya 100 uliyowahi kuyafanya. Mungu akupatie neema na kibali hichi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu alitolewa pale kwenye birika kabla kuwa waziri mkuu, baada ya kakake nani? Yuda. Yuda au nani? Nani aliyesema tusimue?
Ruben.
Wakamtwaa wakamtupa katika birika. Twende pale mwanangu, mstari 25, 26, 27. Anasema nao wakakaa kikao kula chakula. Hao watu wakapita na ngamia zao, wakachukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Twende mstari wa 26 na 27. Anasema Yuda kaka yake.
Yuda akawaambia ndugu zake.
Wala sio Ruben. Nataka ni clear watu wamesikiliza Ruben.
Okay.
Ni Yuda. Kwa nini Yuda? Kuna jambo jema Yusufu aliwahi kulifanya kwa kaka yake. Kwa uaminifu mdogo ambao ulikumbukwa na kaka yake ambaye ni Yuda. Yuda. Yesu ni simba wa kabila nani? Tumpigie makofi. Ni mtu aliyeconsider uaminifu.
Unaanzia kufahamika tangia mwanzo. Leo hii mnashangaa, hujui nini ulicho nacho. Kwenye kiuno chako mwanamume umebeba rais au president, lakini kwa sababu bado hujajua, unaendelea kujichafua. Kwenye tumbo lako binti umebeba rais au nani au mbunge fulani au mkurugenzi fulani, lakini bado unajichafua. Uvumilivu mdogo, uaminifu mdogo unakufanya ufikie kwenye kusudi la Mungu. Anasema Yuda akamwambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu? Nadhani ni moyo wa huruma, na kuificha damu yake. Mstari wa 27 na 28 anasema haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli. Ilipaswa lazima Yusufu apite kwenye mikono ya kaka zake na kumuuza. Ilipaswa upitie hayo unayopitia leo, ili kesho kuna jambo la thamani. Kuna mtu naongea naye hapa, kuna point leo niliongea, niliandika kule kwenye online yangu, ningesema japokuwa hapo tulipofika ni Mungu ametutendea, japo hatujafika kule tunakusudia. Safari yetu ni ndefu, inahitaji uvumilivu au saburi. Saburi ni uvumilivu wa kupita. Yaani unakosea mara ya kwanza, lakini bado utakosea mara ya pili, bado mara ya tatu na mara ya nne, lakini bado una tumaini lako la kesho.
Amina.
Mara ya 60 unaanza kuimarika. Na watu niko naongea naye kwenye shule ya uponyaji, yani School of Thought of Healing, niko naeleza kushindwa kwako mara kwa mara ndio chuo cha ubora wako kesho.
Amina.
Usiwache moyo wako kuinama kwa sababu ya kushindwa, wala usimkatie mtu tamaa kwa mapito mabaya anayopitia. Wewe peleka neno la thamani kwa huyo mtu.
Amina.
Lile neno la thamani, neno la wewe ni bora, unapendwa na Mungu, wewe unaheshimiwa sana. Lile neno linasikika kwenye masikio yake. Iko siku wakati wa dhiki na tabu, lile neno litagonga masikioni, litakumbuka kwamba Alestina, yule mama, yule dada aliniambia jambo hili, so sistahili tena kubaki mahali hapa, natakiwa niinuke. Mpigie destiny helper wako. Yuko msaidizi wa hatima anasema na wewe, na hata sasa yuko msaidizi wetu wa hatima. Twende pale Yohana sura 14 na ule mstari wa 26. Huyo ndo msaidizi wetu, tumpigie makofi matatu, manne, tano, sita. Na kila mmoja anaye nafasi hiyo. Nisomea pale, anasemaje? Anasemaje haraka haraka tafadhali.
Yohana sura 14.
14 mstari wa 26.
26 anasema, lakini huyo msaidizi.
Sasa Yesu amekaa na wanafunzi wake kwa muda mrefu sana, wakamzoea kuwa ni rabi, ni mwalimu, kiongozi na ni baba yao. Unanielewa vizuri?
Amina.
Wanafunzi walikuwa hawezi kula chakula bila Jesus. Wanafunzi walikuwa hawafanyi jambo lolote bila Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anakuja anawaambia, sikilizeni, mimi imenipasa niondoke, kwa sababu mimi ndio nastahili nikatengeneze makao ya milele kule mbinguni. Na sehemu nyingine akawauliza, nitakaa na nyinyi milele mpaka, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Aliwauliza maswali kama haya. Anasema imenipasa mimi niondoke, lakini sitawaacha ninyi wakiwa, sitawaacha nyinyi watupu. Leo nakupa destiny helper mwingine. Tulimtaja Mungu, tukaja Jesus, Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo. Lakini sasa leo anakuja Roho Mtakatifu. Makofi matatu kwa Roho Mtakatifu. Huyu ni Mungu wa nyakati, kama unaandika, huyu ni Mungu wa nyakati hizi za mwisho. Narudia, ni Mungu wa nyakati za mwisho.
Amen.
Na ndio maana tunahitaji kubatizwa kwa ubatizo wake. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni uaminifu. Narudia, ubatizo wa Roho Mtakatifu, yani baptism of Holy Spirit, ni faithfulness, obedience,
Ubatizo wa Roho Mtakatifu, uaminifu, utii,
commitment,
kujitoa,
consistency,
mwendelezo,
kujitoa katika mwendelezo ule wa wema.
Amina.
Umekusudia sasa kuacha jambo fulani, huyu Roho Mtakatifu anakubatiza kwa mwendelezo wa mema. My friend Fares, are you there? Yani you must have to keep forward, moving forward consistently on doing good things.
Unapaswa uendelee mbele kwa mwendelezo, kuendelea kutenda mema.
Ni kutenda mema, nimeacha ili hapa consistently, sitarudi nyuma. Haijalishi kwamba nimepungukiwa eneo fulani, haijalishi I feel like to be somewhere, But no matter what, I must go forward.
Natamani kuwa mahali fulani, lakini haijalishi. Napaswa kwenda mbele.
Are you okay?
Amen.
Are you really okay?
Amen.
Are you healed?
Yes.
Are you healed?
Umeponywa.
Anasema lakini huyo msaidizi ambaye Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Kumbe Roho Mtakatifu amebeba jina la nani?
La Yesu.
La Yesu. Kwa ukimtaja Holy Spirit, amebeba mamlaka the same ya Jesus Christ.
Roho Mtakatifu Amina.
Pigia Yesu Roho Mtakatifu makofi.
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu kuna energy kadhaa kadhaa nishakuwafundisha nguvu za Roho Mtakatifu hizo. Kuna dunamis power, kuna kratos. Nani wengine wanakumbuka? Eh? Eh? Energia hizo ni yeye anakusababishia kukupa nguvu wakati umekata tamaa kabisa. Hii shimo hiyo, yeye anakupa energy pa umetoka. Wakati wachawi na wanga wanadhani kesho huyu hapa tunafanya ndondocha hapo hapo huyo Holy Spirit anaachia energy cap, unatoka kwenye mikono yao.
Amina.
Roho Mtakatifu akupatie nguvu.
Amina.
Roho Mtakatifu akupatie nguvu.
I receive.
Sasa hiyo kratos au dunamis ni ajabu sana. Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Exousia, kratos, dunamis, energia. Hizi ni nguvu ambazo anaziachilia Roho Mtakatifu. Wakati umekata tamaa, umechoka kabisa, Roho Mtakatifu naomba nguvu. Holy Spirit nitendee nguvu. Hapa nimechoka, hapa nimekata tamaa. Roho Mtakatifu anainuka, anakupatia energy.
Amina.
Andika hii hapa sasa. Kuna watu waliounganishwa na hatima yako, waite kwa imani. Sasa hapa ni vizuri Neema kanielewa vizuri. Kuna watu wameunganishwa na hatima yako, lakini mashetani, semeni mashetani, Wachawi, semeni wachawi, Walozi, semeni walozi, Mazingira, sema mazingira, Sema muda.
Mashetani. Wachawi. Walozi. Mazingira. Muda.
Una tabia ya kuficha watu wako wa thamani. Nimependa majibu eh? Nani ameshapata jibu sasa? Nani amepata jibu lake? Mazingira yanaweza kukufichia mtu wa msaada wako. Wanadamu kabisa wanatembea hivi, unaona, wanaweza kukufichia mtu wa msaada wako, badala yake wakapisha watu wasio sahihi. Sasa ni vizuri ukasema Mungu huleta watu waaminifu katika safari yako ya maisha. Mungu ameleta watu waaminifu katika safari yako ya nini? Usipowafahamu kwa wakati, narudia neno kwa wakati, maana unahitaji kuwafahamu kwa wakati, unaweza kujikuta unawapoteza kabisa hao watu ambao ndio hatima yako. Huwa mara nyingi natoa mifano ya kuoa na kuolewa, si ndivyo? Mara nyingi unatoa kwa sababu moja ya migogoro mizito ambayo mimi tangu kuanza kuwa na uelewa kushughulikia, ukiachilia migogoro ya ardhi na shughulikia migogoro ya ndoa. Mnipigie makofi hapa. Halo, kuna wakati naanza kujiuliza hivi inakuwaje mwanamke amekaa na mwanamume miaka 15 leo anamwona hafai, inakuwaje? Huwa kichwa kinaniumaga sana kwenye tu nikifika. Mwanaume amekaa naye miaka 15, mke wako mzuri, ulimwita darling, ulimwita popcorn, ulimwita golden, ukamwita rose, rose flower, ukamwita honey, mnipitiliza, ukamwita honey, ukamwita sweetheart, ukamwita nini sugar, majina mengi, ukamwita my crazy, ai, kichaa wangu, majina mengi sana. Sio jamani, eh? Inakujaja hapa leo mna desert, leo mna separate, leo mna divorce, leo kuna nini hapa? Ni kwa sababu Mungu anasema kuna watu waliounganishwa na hatima, lakini si shida kumjua wa hatima yako ni yupi. Ni vizuri leo nitoe majibu hapa, mnipigie makofi. Destiny helper wengine nimesema wapo tayari kukulinda dhidi ya maadui. Sasa kwenye maisha Mungu amekuletea watu, unapoumia na wao wanaumia.
Utajuaje? Unapopita nyakati ngumu na wao wanapita nyakati ngumu. They are ready to help you.
Wako tayari kukusaidia.
They are ready to assist you.
Wako tayari kukusaidia.
Unaelewa? Hao ndio destiny helper wako. Usikubali kuwaudhi. Usikubali kuwaumiza. Kwenye diary yako angalia ya simu yako. Ni nani aliwahi kukusaidia wakati unahitaji 1000 yeye alikupa 500? Huyu ni destiny helper wako.
Amina.
Ni nani ulimwomba mayai ya kuku matatu yako kupa moja? Huyu ni destiny helper wako.
Amina.
Unapokosa kuwakumbuka hawa watu, hiyo ndio point nimeandika hapa. Watu wengi wamepoteza destiny helpers wao baada ya kusaidiwa. Nirudie. Watu wengi wamepoteza hatima, wasaidizi wa hatima yao baada ya kusaidiwa. Hao ndio tunaita sasa mataji wa nini? Tunasema watu wanajiona kwamba wao hawastahili kusaidiwa. Iko hivi. Leo mimi kwa Fares ni destiny helper wake. Nikumbatie, njoo basi nikumbatie. Yaani mimi nikimeunge nikumbatie mpaka ungeniangusha. Nikumbatie sasa. Mimi ni nani? Ni destiny helper wake. Leo Gladys ni destiny helper wako. I don't know kakako amechelewa kazini sijui. Ah, yes. Ni destiny helper wake. Sasa iko hivi, ukishasaidika umepona, hukumbuki tena. Watu wengi tuna tabia, si ndivyo? Hatukumbuki tena hata salamu tena hatumtafuti. Hebu niulize swali. Nani aliwahi kukusaidia kumkumbuka tena? Nani aliwahi kukusaidia seriously afu kumkumbuka tena? Nani? Kuna mapito tu ulipita. Kuna mtu alikusaidia hata kitenge. Kuna mtu alikusaidia hata viatu. Kuna mtu alikusaidia wazo. Ni destiny helper. Lakini kumwambia Bwana asante ndugu yangu kwa wazo lile, leo nimekuwa hivi. Nani? Ndio kwenye eneo hili nikasema destiny helper wengine wapo tayari kukulinda dhidi ya maadui kwa kutengeneza urafiki sahihi wa kiungu kwenye maisha yako. Kwa mfano, nimetoa mfano Daudi na Yonathani. Hao Daudi na nani? Na Yonathani. Kwa mfano Prophet Luo na Apostle nani? Sema kwa sauti.
Joel.
Na Apostle Joel. Hao sisi ni we are destiny helpers. Kwa maneno mengine tunashindwa kuweka kuelewa. Sio kwa sababu mimi nina magari na nyumba, nina mke na watoto na taaluma, hata taaluma za elimu nimempita pia. Haimaanishi kwamba mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Mimi namhitaji sana Joel kwenye huduma hii nilionayo, ili kwamba mimi nifahamike, nifikie kusudi la Mungu la kuwa nabii wa mataifa.
Amina.
Mnanielewa vizuri hapa?
Oh yes.
Ili nifanyike kuwa nabii wa mataifa, namhitaji Joel, namhitaji Fares, namhitaji Albert, namhitaji Neema. Kwani mimi jukumu langu kuwatendea nyinyi mema.
Amina.
Na kuwaambia ukweli, kuwaelekeza na kuwasaidia.
Amen.
Wakati mimi nakusaidia wewe.
Oh yes.
Na wewe jitahidi hakika kujisimamia kwenye miguu yako, kuonesha mtu anayefaa kusaidiwa.
Amina.
Ili wewe utasaidia na wengine pia.
Amen.
The same assistance you shall provide to others.
Amina. Utatoa kwa wengine.
Mimi nikimpa koti hili, sababu anasema basi unipe tu. Nani?
Julius.
Najua unalipenda sana ile koti.
Oh yes.
Si ndivyo? Sasa sikupi ile na halikutosha. Nikimpa koti hili itafika maana lenyewe halitamtosha. Hata litupa. Atamtafuta mtu ikiwezekana mwenye roho yake ya uaminifu ampatie ili koti hili litunzwe. Mnanielewa vizuri? Hupewi kwa sababu unastahili kupewa. Unapewa kwa sababu unao uhitaji kwa wakati huo.
Amina.
Narudia. Hupewi kwa sababu unastahili. Unapewa kwa sababu unao uhitaji. Sasa watu wengi wanasema uhitaji wetu kiisha, huwa tunatupa misaada. Huwa tunawasahau Pastor Dorcas. Umekutana na watu kama hawa? Wewe umekutana na daktari siku moja alikusaidia kwenye operation yako. Ulivyomaliza operation imeenda vizuri, ukaanza kula chakula na kitambi kikakuja vizuri.
Daktari alikusababisha operation ikae vizuri, nakwambia umkumbuki tena. Unamkumbuka mfanyabiashara alikusaidia mahindi ya kuchoma. Yaani mahindi ya kuchoma yamekusaidia wewe umsahau wewe nani? Yule alikufanya wewe ule ili tumbo lako lisiumize. Mahindi unayataka kwa kutafuna, lakini kila unapokula lazima tumbo livimbe. Daktari akakupa solution, ukapokea uponyaji. Ukamkumbuka tena yule anayekupatia mahindi kuliko daktari. Vizazi vikaidi ni vibaya sana kwenye dunia.
Oh yes.
Lakini sio wewe katika jina la Yesu.
Amina.
Tuangalie, tumesema mfano nani? Daudi na Yonathani. Tuangalie Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza na wa 4. Alafu tutakwenda kusoma Samueli hiyo hiyo wa kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Alafu kama utanielewa vizuri tutasoma maandiko yote kwa sababu ni muhimu na tuhusu sisi. Sura ya 20 kama unaandika, na ule mstari wa 12 mpaka mstari wa 17. Sasa Samueli wa kwanza tumesema mfano wa Daudi na nani? Yonathani. Tafadhali mnielewa vizuri.
Amina.
Anasema ikawa Daudi alipokwisha kusema na nani? Na Sauli. Daudi alisema na Sauli ambaye ndio mkwe. Daudi alioa kwa nani? Kwa nani?
Kwa Sauli.
Kwa Sauli. Anasema roho ya Yonathani. Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Wakati Daudi anasema na nani? Na Sauli. Sauli alikuwa ni mpinzani wa Daudi kwa sababu alikuwa ni mfalme. Roho ya Yonathani hapo hapo ikampenda nani? Daudi. Kumbuka kwenye somo langu la nafsi, nafsi ya mtu inamjua mtu gani?
Aliyemsaidia.
Shangilia Bwana Yesu. Nafsi ya mtu ni kinakili. Kama nafsi ya mtu inamjua aliyomsaidia, the opposite of that, nafsi ya mtu inamchukia mtu aliyefanya nini?
Aliyeumiza.
Aha. Wakati Daudi anasema na Sauli, kuna mchakato mwingi na maneno mengi yalisemwa. Yonathani akamwona Daudi ni mtu wa thamani, akampenda. Kwa hiyo wajibu wako wewe Pastor Epo ni kumpenda destiny helper wako. Watu wengi leo hawawi kama wale ma destiny helpers wao, ni kwa sababu wamesahau misaada. Waliishia kupokea misaada peke yake alafu wakamaliza. Kuna watu leo nakwambia wamekuwa mpaka watumishi wa Mungu, lakini walikuwa hawajawahi kuvaa suti, wakasaidiwa na watumishi wenzao. Walipoanza kupokea suti ya pili, yule aliyemsaidia amemsahau tena na akaanza kumwita jina mabaya kabisa. Kuna watu ambao unakutana nao ana madeni ya kutosha. Nakumbuka sana mimi kuna watu, namshukuru sana Mungu kunipa mke mwema, kwa sababu moyo wangu ni moyo kusaidia. Nikawahi kukutana na familia moja inapita kwenye nyakati ngumu sana, nyakati ngumu sana. Huwa natoa mifano ili kwamba ninyi ambao mliopo mjifunze pia. Anayekusaidia, kuna moja somo langu katibu nilimfundisha, anayekusaidia ni nani? Nikasema ni baba yako. Haijalishi ni mtoto mdogo, anayekusaidia wakati wa dhiki na tabu yako ni mama yako, ni baba yako. Tajiri yeyote aliyo mbele yako ni bosi wako. Haijalishi anaabudu vitu gani, achana naye. Lakini sikiliza, wote hapa Ihumwa au Dodoma mnalishwa kwa nini? Kwa product zake. Ni baba yenu.
Amina.
Ngano nzuri anauza huyu jamaa. Nyinyi mnamwita Freemason lakini anawauzieni ngano. Nyinyi mna dona nzuri. Lakini maneno unatoa maneno baba baba wakati umeshiba tumbo lako. Ukiwa na njaa unakwenda mnapanga foleni pale na anawauzia. Huyu ni tajiri yako. Kwa hiyo nikaanza kusema siku moja nikakuta ile familia Pastor, I mean Gladys, nataka nimuite Pastor Gladys, lakini unaweza kwa baadaye hivyo. Nikakuta ile familia kwenye hali mbaya sana. Nikashangaa mama analia, baba anasema ameacha kanisa fulani. Nataka nitoe mfano mzuri. Ameacha kuabudu kwa mchungaji fulani ambaye ndio alimuongoza saa ya toba, nabii fulani, Ndio aliyempa hata pengine viatu vya kuanzia kwenye ibada, japokuwa kuna kazi lakini hajui kununua. Kimya. Unasemaje? Kia ndi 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 ndi. Akatoka hakumuona tena. Neno nitumikie. Hiyo familia imekuwa waaminifu kusaidia watu sana. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Mishahara yake jamaa yule mzee alikuwa akitumia muda mwingi sana kusaidia watu. Namkumbuka sana mzee askofu wangu pia Kakobe. Alikuwa anafanya pia dia pale Dar es Salaam International Airport. Mishahara yake yote alikuwa akisaidia watumishi wa Mungu na wasiojiweza. Kwa hiyo usione watu wanafikaga hivyo hapa tulipofikia au kuna tunakotoka kwenda. Kuna sehemu, hebu angalia huyu mtu hapa. Anasema ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa akampa nani? Na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Anaenda vitani. Anasema wewe ni mtu wa vita, huwezi kwenda hivi hivi. Anampa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule askofu anasema aliwaza sana siku zake zote. Akafunga na kuomba, anasikia, anasema nyamazisha hivi, anasikia sauti, nitumikie. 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 Akamtafuta yule kichaa, hakumpata tena. Kumbe alionekana ndani siku tatu tu, hakumpata tena. Akaamua kuanza huduma. Ana kanisa kubwa sana, ukienda pale nani? Come on. Pale de Morogoro, panaitwa nini hapo? Kanisa kubwa la gorofa la Calvary Temple. Mzee Batizula ameshalala sasa. Mzee kashalala. Babu yangu mmoja ni Muhaya, ndio alinisimamia pia kwenye wokovu wangu wa ujana. Wakina Kapora ndio wametokea pale. Unaelewa vizuri hapo?
Amen.
Tunaelewana vizuri hapo?
Amen.
Kuna maisha yapo. Destiny helpers sio kuwadharau. Unapaswa kuwajua kwa sauti na kwa lugha zao, kama unaandika. Wajue kwa sauti zao, kwa lugha zao. Hao ndo destiny helpers wako. Wanapaswa kujua, uwatambue. Sura 19 mstari wa kwanza na wa 7. Twende mwanangu. Hapo tusiache kwa sababu tunaweza tukamalizia hapo.
Biblia inasema, kisha Sauli akasema,
Kisha Sauli naye akasema, na mwanawe nani?
na mwanawe Yonathani, Tena na watumishi wake wote, kwamba wamuue Daudi.
Unaona sasa wanambadilikia sasa ili wamukumbuka. Roho ya Yonathani iliambatana kwanza na nani?
Na Daudi.
Maki tayari anafanyika kwa destiny nani?
Helper.
Huku Sauli ni mfalme, anasema sasa muweni nani?
Daudi.
Ninyi ni wasimamizi na wafuasi wangu. Na ukumbuke Yonathani alitoa vazi lake, upanga wake akampa nani?
Daudi.
Kumbuka, mtu anayekujua ndio anayekudhuru. Mbona mwandike? Yule anayekujua sana, yule anayekupenda sana, ndio huyo huyo anabadilika kuwa enemy wako kwenye maisha.
Adui.
Huo nilisema adui yako namba moja ni wewe mwenyewe. Huo anajaribu kusema hivyo. Adui yako namba 1 ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi, lakini huyu Yonathani mwana wake Sauli. Kumbuka Yonathani mtoto wa nani? Baba yake anaitwa Sauli. Alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, Ukae mahali pasiri na kujificha. Shemeji yake Yonathani ni shemeji wa nani? Wa Daudi, kwa sababu alioa wapi? Hapo. Na roho ya Yonathani ikawa pamoja na nani? Na Daudi. Sauli anasema muueni nani? Daudi. Sauli anaona Daudi kuwa ni mfalme, atapindua kiti chake. Ili asipinduliwe lazima Daudi sharti namba moja auawe. Kuna watu ambao wakikuangalia leo hivi wanajua kwamba hawatatawala, hawatakuwa na amani. Kwa wanakutafutia mambo ambayo au maisha ambayo wewe usingestahili kuishi. Leo kuna watu wanatupiwa majini au mapepo, ni kwa sababu tu ya wivu wa watu. Mapepo hayamvai mtu hivi hivi, lazima yawe directed, lazima yaelekezwe. Nenda, mtakwenda pale, mtamfanyia 1 2 3. Na mimi anasema, na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya babangu huko shambani ulipo wewe, nami nitazungumza na babangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakwambia. Yonathani anamwambia Daudi, wewe usiogope, unachopasa mimi nitakuwa na baba, nitahakikisha baba namsaulisha taratibu ili wewe usiuawe, kwa sababu amri imetoka, lazima uawe. Na Yonathani akamsifu nani? Daudi kwa Sauli, akaenda kumsifia. Mnakumbuka?
Amen.
Destiny helpers ni lazima kusemee mema. Nikarudi pale pale kwenye kuoa na kuolewa. Mnisikilize vizuri.
Yes.
Kwenye kuoa na kuolewa, nikisemaga hivi basi vijana na mabinti wanakati hivi. Na mnafika masa, baba anatuonea mno. Anatuonea mno. Baba anatulazimisha tuoe. Mimi si lazima kuoa. Na mimi nasema ni afadhali kuoa na ungana na Paulo, sio kuliko kuwaka tamaa.
Amina.
So lazima nikufundishe namna ya kufanikiwa. Kumbuka anasema hivi, naye Yonathani akamsifu nani? Daudi kwa Sauli. Ndivyo ilivyokuwa mjakazi wa Ibrahim alivyoenda kusifia, kutoa sifa kwa wakwe za nani? Za Isaka.
Amen.
Akaenda wakati Rebeka anataka aolewe, akasema nimetumwa na bwana wangu. Namba moja ni tajiri sana. Amen. Ana mali nyingi sana. Unaona mimi leo alivyonipiga pamba, unaona nilivyovaa madhahabu. Sasa huyu ni tajiri yangu, na ameniambia nije sasa nimtafutie kijana wake mke aje hapa aende kaishi na nani? Na mtoto wa bwana wangu. Akakutana na mwanamke anaitwa Rebeka. Na Rebeka alivyomuona kwa habari zile, sema kwa habari zile, kwa sifa zile, je, ni mwanamke gani asiyopenda kuolewa na kijana mwenye sifa zilizo njema? Tusemeni wote hayupo eti?
Amen.
Ni mwanamke, ni binti gani ambaye akakutana sifa habari njema za kijana? Kijana gani? Anajitambua, anajielewa. Kijana ambaye hatishiwi tishiwi maisha. Akisema hili hili linatokea ni jema, lazima lisimamie na litatokea kuwa ni jema. Kijana sio gairi gairi, ni mbaya sana kijana ambaye ana gairi. Kwa hiyo sikiliza, Rebeka akasema, tafadhali baba na mama, kwa sauti ya nani? Ya mjakazi wa bosi wangu, naomba msinicheleweshe, naomba niwahi. Hajawahi kumuona nani? Isaka uso kwa uso. Kwa sifa zake Rebeka aliolewa kwa sifa. Destiny Helpers namba moja, sifa ya Destiny Helpers ni kukusemea mazuri. Anakusemea mema kwa watu, anakusifu katika, hakusifu kwa sababu tu ulimsaidia, anakusifu kwa sababu anajua wewe mafanikio yako ni heshima kwake. Nisaidie kusema amina nguvu.
Amina.
Na Yonathani akamsifia Daudi kwa nani? Kwa Sauli babaye. Akamwambia mfalme asikose juu ya nini mtumishi wake, yaani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako, tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana babangu. Mtoto anaendelea kusema nini kinaendelea pale mwanangu? Ehe.
Mstari wa 5 Biblia inasema,
anasema kwa kuwa alitia uhai wake, sikiliza, kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake, Na kumpiga yule nani? Mfilisti. Anampa stori Yonathani baba yake. Yule Mfilisti mnamkumbuka Goliath. Aliuawa na nani? Na Daudi. Kumbuka Mfilisti alikuwa hana shida ya Israeli. Mfilisti alikuwa na shida na Sauli ambaye ndio mfalme. Na Sauli aliokolewa nyuma ya ujasiri na umahiri wa kijana mmoja anaitwa Daudi. Kwa maneno mengine, Sauli aliokolewa na destiny helper ambaye anaitwa nani? Watu wengi leo waliosaidiwa na watu fulani wanawageuka. Unajikuta unageukwa na mtu ambao uliwahi kumsaidia. Kuna pointi mwanzoni nilisema watu hawataki kuona wewe uliobeba kusudi la Mungu litimie, wanatamani kwamba mfanane nao. Hamjui kuna watu ambao wanasema kwa nini watoto wao wafaulu, ni afadhali wafanane na sisi. Nilikuwa na rafiki yangu Fred alinipa story. Akaniambia kwenye eneo lake la kazi, anasema kuna kijana mmoja waliajiliwa na kijana mmoja, yani sehemu moja, familia moja, baba yani mama mdogo na mama mkubwa. Wakaenda kufanya interview. Yule wa mama mdogo akapita na yule mama mdogo wa mama mkubwa hakupita zile interview. Unanielewa? Yule kijana akaendelea kuingia kwenye mafunzo mbalimbali, akafanikiwa na hatimaye akaajiriwa kazini. Alipoajiriwa kazini, yule wa mama mkubwa akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, yule mama mkubwa akasema, inawezekanaje walienda wawili, mmoja amepita mwingine arudi nyumbani? Haiwezekani. Mimi hapa kama mama mkubwa, bora wapite wote kuliko, anamwambia mume wake sasa. Haikupita muda, yule kijana kila kivaa mavazi ya kazi zinamuwasha nguo, anakuwa kichaa, ni hali mbaya. Akivua yuko sawa, akirudi nyumbani yuko vizuri, akirudi kazini mahali pake pa kazi ni shida. Mwisho siku akaachishwa kazi. Mmegundua kitu eh? Adui msikariri kwamba ni shetani kule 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 pase. Adui anaweza akamtumia mtu pia ni adui.
Amen.
Biblia inasema nitampiga mpanda farasi na farasi wake. Kwa hiyo ukitaka kumshambulia adui yako, unasema adui yako namba moja ni shetani, sio? Na yule anayemtumia, kama ni shangazi, kama ni mjomba, kama ni rafiki, na yeye ni adui.
Oh, yes.
Kipigo apate sawa sawa na shetani.
Amina.
Ananielewa sawa na nguvu?
Amina.
Ukimwacha yeye hatapandwa na mashetani, lakini bado atakuwa na roho ya shetani ndani yake.
Oh, yes.
Oh, niendelee pale?
Amina.
Niendelee? Tunaelewana? Mstari wa 5 anasema kwa kuwa alikuokoa na Sauli. Pale chini B, wewe mwenyewe uliona jambo hilo ukafurahi, basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia umue huyo Daudi bure? Mtoto anaongea na baba yake, anajaribu kumweka sawa kwenye fahamu zake. I don't know kama umedisplay kule, lakini bado jamaa, mstari wa 6 anasema Sauli akaisikiliza sauti ya nani? Aha, tumshangilie Bwana Yesu. Sasa baba yake aliyotoa amri kwamba Daudi auawe, kwa sauti ya mtoto wake kuna dalili ya kugairisha kuuawa kwa mtu. Huyu ndio destiny helper. Sifa moja ya destiny helper, neema, ni kukusifia mahali pazuri, mahali pa ubora wako. Yoyote anayekusifu, anayekupongeza kwa uzuri, anayekupigania, na amuru sasa kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akupatie huyu mtu mmoja.
Oh, yes.
Anaona kilio chako, amesikia kilio chako.
I receive. Amina.
Amesikia maumivu yako.
Amen.
Huyo akusemee mema.
Amen.
Mahali pa kazi yako.
Amen.
Mahali kwenye maisha yako.
Amen.
Mahali pa ndoa yako.
Amen.
Akusemee mema.
Amina.
Mume asipokuwa mwema atafanyika kuwa mtu wa kuua maisha yako mwanamke. Maana ataenda kwa mama yake au kwa ndugu zake, anasema naishi tu yule mwanamke kwa sababu Huyo sio destiny helper wako. From the very beginning destiny helper anaonekana. Atakwenda kusemea vizuri kwa mama mkwe wako. Atakwenda kusemea vizuri kwa wifi zako. Semeni ndio.
Amina.
Maana yake nini? Hata kama wifi zako watasema huyu jamaa amelishwa nini mbwata, haijalishi, yeye atasimama kukulinda.
Oh yes.
Huyo ndio mwanamume bora.
Amen.
Huyo ndio ni destiny helper wako.
Amina.
Wewe unafika mahali mmechumbiana tu, baba mkwe na mama mkwe anaanza kuuliza, hivi huyu alikuchumbia kabila gani? Tayari kuna doubt. Piu, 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 piu. Sema ndio.
Ndio.
Maana yake kumbe hao watu wanaoana kupitia makabila. Sasa kabila yenyewe kama la kwetu sio Wangoni, ambao wanasema ni afadhali umpe hela atafikisha nyumbani kuliko kampa mke. Maana yake unasikia Mngoni, Unaelewa vizuri hapa? Lakini hajui Mngoni amempata Yesu. Sio Mngoni tena, ana Yesu. Lakini kwa sababu umelieleza hilo, mwenye kufuta hizo tabia ni wewe binti au wewe kijana kwa wazazi wako. Yonathani akasifu tabia za Daudi kwa baba yake. Biblia inasema Sauli akasikiliza sauti ya Yonathani, naye Sauli akaapa, aishivyo Bwana, yeye hata, mbona mseme kwa sauti?
Hata uawa.
Nyuma ya maneno ya Yonathani, nyuma ya maneno ya mtu fulani, narudia, nyuma ya maneno ya mtu fulani.
Amina.
Nyuma ya maneno ya rafiki fulani ulionaye.
Oh yes.
Huyo, haya maneno yanaweza kawa ni sehemu ya uharibifu au sehemu ya furaha au sehemu ya baraka zako. Mimi na rafiki zangu siwezi kufika mahali Fred akanisema mabaya. Kwa hiyo nikwambie, kama ulikuwa shemeji yangu ulikuwa hujui. Sisi huo wakati mwingine tunanunuliaga mpaka vyakula tunanunuliana. Ulikuwa hujui eh? Ndio nakueleza hata vyakula. Mimi nikitembea ona nani kwenye life yangu nikisafiri nakumbuka Alfred. Na my brother vipi? Nikuletee hii daga, daga ni bwana Messi, ni bwana Messi. Kabisa. Kale kakozi kadogo niko nako. Namletea, hatujazaliwa pamoja. Lakini yeye pia hata juzi amesafiri ameletea zawadi. Sikuiomba, hata jana ameletea zawadi, sio hivyo? Mimi I did not pray it for it. Kwani destiny helper ni mtu ambaye anakutolea sifa zilizo njema. Na hizi sifa zinakujenga.
Amina.
Hazivimbishi kichwa.
Oh, yes.
Zinakujengesha wewe kwenda kwenye hatima yako, kwenda kwenye kusudi lako.
Amen. Amen.
Mungu akupatie mtu aliye sahihi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Basi Yonathani akamwita Daudi, na Yonathani akamjulisha mambo yote hayo yote. Kisha Yonathani akamleta Daudi kwa Sauli, naye alikuwa akihudhuria mbele yake kama kwanza. Kama kwanza kwa bosi. Hebu angalia, umeajiriwa, mfanyakazi mwenzio anavyokusemea kwa bosi wako. Anakusemea, jamaa, mimi kwa kweli ni mlevi yule mtu, ni mwongo, nini? Anakusemea hayo yote ya nini? Destiny helper ni yule anakusemea mambo yaliyo mema. Mshangilie Bwana Yesu.
Amina.
Mshangilie tena Bwana Yesu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mmechoka nimalizie pointi ya mwisho? Amen. Kidogo nitaendelea hapa kidogo tu. 19 mpaka 7 hapa tunaacha. Huu ndio mstari wa 8. Lakini twende pale, ni ngapi nimesema pale? Sura ya 20. Mistari mitano tu, mstari wa 12 na 17.
12 na 17 inasema, naye Yonathani akamwambia Daudi, Bwana Mungu wa Israeli na awe shahidi, nitakapokuwa nimekwisha kumuuliza baba yangu, kama wakati huu kesho au siku ya tatu, angalia kama lililo neno jema la kumfaa Daudi.
Akamwambia Daudi, na awe shahidi,
Je, nisikupelekee habari na kukufunulia neno hili?
Kuna taarifa mimi nazipata, Destiny Helpers. Na taarifa baba akikaa na wanajeshi pale, anajadili sana kuhusiana na wewe. Sasa je, mimi nisikuletea habari zilizo njema? Mimi nakuletea habari hizo, hata kama sio njema zinaumiza, lakini nitakuletea. Bwana akasema anitendee mimi Jonathan hivyo. Mstari wa ngapi tena? 13 wa 14.
13. Bwana anitendee mimi Yonathani
na kuzidi. Twende.
Ikiwa yampendeza babangu kukutenda mabaya, nisipokufunulia haya.
Hii ni kiapo.
Mimi nitakuwa mwaminifu wa kutoa taarifa juu yako. Chochote kitakachoongelewa nitasema. Na ndio maana moja ya huduma hii nikasema, sema ukweli, hata kama ukweli huu utakuumiza, hata kama ukweli huu utakuua, sema ukweli uende mbinguni kwa Baba. Mimi naamini Yesu atakuja mara ya pili.
Amina.
Mimi ni miongoni mwa wale Yesu atakuja second time kwa ajili ya wateule.
Amina.
Na muda si mrefu. Nisipowaambia hivyo nitawasaulisha na hiyo dunia. Na nataka nikuambie, fanya wema kwa wema, fanya mazuri kwa mazuri, fanya yote yaliyo mema kwa wanaostahili kwa mema. Anasema ikiwa yamependeza baba yangu kukutendea mabaya, nisipokufunulia haya na kukupelekea uende zako kwa amani, na Bwana awe pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja na nani? Na baba yangu. Mstari wa 14 na 15.
Nawe utanionyesha fadhili za Bwana.
Utanionyesha, kwa sababu ninakupa taarifa ni mtu sahihi. Nawe utanionyesha fadhili za Bwana ili nisife
ili nisife, si wakati huu tu, madam mimi ni hai.
Aya. Ni kiapo kikubwa hicho, unaona?
Amina.
Ni kiapo kikubwa hiyo. Ni kiapo kikubwa. Nani baba yake wa kiroho amekuwa destiny helper? Narudia, nani baba yake spiritual father wake amefanyika destiny helper wako?
Amina.
Ni vizuri ukatambua siri hii. Sio neno lolote analotoa babako wa kiroho kukuambia wewe la ukweli kwamba anakudhalilisha. Ukiona babako wa kiroho anakukaribia eneo, hakudhalilishi. Jamani, mbingu zinakupenda. Anajua wewe, acha maneno maneno, acha hey. Basi kwa sababu baba wa kiroho yupo, anakuonya habari zako, habari ya mwenendo wa ujana au binti uliokuwa nao. Wewe unaona baba, ngoja niende kwa mama. Mama, unaanza kujiliza kwa mama. Let me tell you, sindano ya baba ni ya heshima zaidi kuliko mama unafikiria. Kwa sababu alioitwa ni mama, alioitwa ni baba. Mnielewa vizuri?
Amina.
Wananielewa? Sema mimi na nguvu.
Amina.
Jonathan anaweka msisitizo kwamba kama liko baya, ikiwezekana baya hilo linipata na mimi. Maki hii hapa ni lenyewe la msingi. Najenga msingi kama church. Kanisa la Mungu lazima liwe na uwezo wa kutambua wasaidizi wa hatima. Kijana au baba wa ndani ya kanisa, usiishi kama wambea fulani hivi. Linakuhusu wewe sasa hapa. Sema ndio baba.
Ndio baba.
Lazima ujue nimepewa jambo hili nitekeleze. Usiwe mtu wa kugawa makundi. Leo Dorcas. Leo makanisa yakui ni kwa sababu vijana au baba wakiingia, wamama wakiingia, wanachagua watu wa kuwaonya. Baba, najua baba kinikuta mimi nafanya hivi atanigombeza kweli kweli. Kwa nani? Kwa mama. Na mama bahati mbaya na huruma zaidi. Hakujengi. Pita kwenye sindano ya moto ili ukae sawa. Muone Jonathan anavyoambiwa. Anamwambia Daudi, kama ni dhiki na tabu na magumu, naomba mimi niyapitie kwa ajili yako. Ukumbuke angeweza kumsaliti Daudi kwa sababu ya baba yake. Nani? Sauli. Hivyo nani anaweza kumsaliti baba yake? Lakini angalia Jonathan ana shift anakwenda piu. Kwa nani? Upande wa Daudi. Anasemaje pale mstari wa 15? Lakini pamoja na hayo, hata jamaa yangu pia hutawaondolea kabisa fadhili zako, la hata wakati ule Bwana atakapokuwa amewaandaa kabisa adui za Daudi wote pia katika uso wa nchi. Atakuwa ameondoa, sio?
Amina.
Maana anajua. Twende mstari wa 16 na 17. Malizia pale.
Inasema, basi Yonathani akafanya agano na jamaa yake Daudi.
Wawili tuwapigie makofi.
Amina.
Hao ndio watu sahihi, Pastor Epo. Hao ndio watu sahihi. Anayekuambia kwa destiny helper, nimesema anakuambia ukweli. Anakusifia kwa mambo ya thamani. Huyu usimpoteze. Naongea na vijana na mabinti na wamama hapa. Na wale mnanifuatilia online. Usiwe sababu ya kutoka kwenye mnyoko unaotakiwa unyoshwe. Usiwe sababu hiyo. Angalia Yonathani anachokifanya.
Anafanya patano, agano na nani?
Na Daudi.
Sikiliza. Calling, wito ni eneo la kuheshimu kuliko mnavyofikiria. Yoyote aliyoitwa na Mungu ana assignment yake. Wachungaji mnanielewa vizuri? Mnazo assignment ukiitwa. Wewe sasa hizi wewe ni disciple tu kwangu.
Oh yes.
Kuna wakati kupitia mimi Mungu atakuita.
Amina.
Ile calling manake ana assignment.
Amina.
Ile assignment kuna destiny kule mbele ambayo ni hatima.
Amina.
Hiyo hatima inaitwa goal, semeni goal.
Malengo.
Au malengo au target. Tunaelewa vizuri hapo?
Amen.
Maana yake nini? Hiyo calling aliyoitwa, ulioitwa wewe sio mimi.
wito Amen.
Mimi wajibu wangu ni kukusaidia ufikie kwenye malengo.
Amen.
Sio kukuonya na kukukaripia. Kwa sababu nimeitwa, wito wangu mimi ni kukunyosha Bwana Fares, wala sikubembeleza. Achana hii, hii hapa ni mbaya, hii ni mbaya. Utasemaje nimekaripiwa? Tunaelewana vizuri hapa?
Amina.
Wananielewa sema amina nguvu.
Amen.
Wananielewa sema amina nguvu.
Amina.
Kwa sababu there is an assignment, within that man of God,
kuna kazi ndani ya huyo mtu wa Mungu.
Wajibu wako ni kutii na kunyenyekea sasa. Kwamba ndio maana unamwita Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ifike mahali aitwe Mungu wa Lwambano.
Amen.
Kijana ulionyeka, kijana umeonywa, mimi ni destiny helper wako najua. Binti nimekuonya, umeonyeka, I am your destiny helper.
Mimi ni msaidizi wa hatima yako.
Huwezi kunitoa mimi na Yesu asi hata siku moja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie kusema amina nguvu.
Amina.
Kuna mtu mmoja akamwambia follow me, nifuate. Maki nifuata. Hapa anasema hivi. Anasema basi Yonathani akafanya agano nani na jamaa yake Daudi, akisema Bwana naye atayataka mkononi mwa adui zako Daudi. Unasikia?
Amen.
Adui zako Daudi, Mungu atahusika. Acha destiny helper. Usio mtu ukipigwa sindano aseme na daktari, muamini amekupiga huyu, anamaanisha. Wewe daktari amekupiga sindano, unakwenda kwa nesi, amenichoma vibaya. Wakati ananichoma mimi, ananipiga piga sio makalio. Wewe amejua anakupiga, anakuachia kwanza. Afa ongea na wewe. Wewe unataka kupiga sindano kwa naimba nyimbo za hakuna Mungu kama wewe tena. Eti hakuna nipiga sindano mimi kuniimbia nyimbo. Nyimbo gani zinazotaka mimi? Hamna Mungu kama we. Kwa hiyo sasa unakwenda kusema kwa nesi. Ili nesi akasema kwa nani? Kwa daktari, sio nzuri hiyo. Siku nyingine unapompiga mtu sindano, basi angalau unaimba ule wimbo kidogo. Wewe. Mimi sijafundishwa hivi chuoni. Sijaitwa hivyo. Piga na makofi pale kama.
Amina.
Msiwe watu wa kuharibu hatima zenu kwa kusudi. Usiwe destiny, nimesema usikubali kumpoteza destiny helper wako. Siku nyingine akisha kuona kwamba wewe kumbe mimi nimekushauri hapa, wewe ukanitolea out, nikasikiliza nje ya rafiki ya Gladys. Sio sikuambii tena na sikusaidii tena, kuacha. I leave you. Uishi kama unavyotaka wewe uishi na kuacha. Na ndivyo watu wengi wamepoteza ma destiny helpers wao. Wewe mtu amekuja amekusaidia, bwana hebu angalia bwana wewe nguo ulioivaa hiyo sio nzuri. Hiyo nguo inakubana sana. Hey, hey. Unakwenda ameniambia eti sasa angesema tu basi kama hivi, hebu toa tu hiyo nguo kwa upole. Lakini ameniambia nguo gani? Nguo mve. Yaani hiyo jamani kosa hilo. Amekuambia nguo hii imekufukuzia wateja. Hizo nywele ulizosuka hizi wateja wanaanza kujiuliza uliza. Hebu toa hizo nywele, weka hizo nywele zile zile, ukivaa zile zile nzuri zile. Weka zile. Ananionea wivu. Si nini, napangiwa nini? Hakuna haya maneno ya kimashetani. Mwambie shetani toka ndani yangu. Sema kwa sauti toka.
Toka.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu waliounganishwa na hatima yako, nimesema. Tupo kwenye ile eneo. Lakini point yangu ya mwisho niseme hii hapa. Yesu Kristo amekuwa destiny helper. Makofi matatu kwa Yesu sasa. Kwa maelfu ya watu wengi kila siku inayoitwa leo.
Kwa jina la Yesu unapona.
Amina.
Kwa jina la Yesu amani inakuja. Kwa jina la Yesu njia zilizofungwa za uchumi zinafunguliwa.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu Kristo mapepo yanaondoka.
Amin.
Kwa jina la Yesu Kristo nafuu inakuja. Kwa hiyo Farisi, jifunze kulitaja jina la nani?
Yesu.
Yesu. Alifungua macho ya watu wengi. Aliwafanya mabubu waseme. Marko sura 5 mstari wa 25, mama alitoka na damu ya 12. Yesu Kristo hakumuona, bali kwa imani, kwa zile hatua ngapi? 5 za imani, yule mama alisikia, aliwaza, alifikiri. Namba 4 alichukua hatua. Namba 5 alitenda. Zibebe hizo. Siku zako zote usifanye biashara pasipo kusikia kwanza. Sikia watu wa maeneo hayo, hitajio lao kubwa ni nini? Umesikia? Sema ndio.
Ndio.
Hitajio lao kubwa ni maji ya kunywa. Hawana maji ya kunywa. Ukumbuke wewe unaweza kupata mtaji, sio? Kumbe mimi naweza nikawa sababu au destiny helper hao watu kwa kuwachimbia visima vilivyo bora, sio?
Amina.
Aya, unawaza nini? Mimi njia za kukamilisha mradi huu nianzie wapi? Unasikia, anza DUWASA. Kabla hujaenda kutafuta watu wachimbaji, anza nini? DUWASA. Unakwenda DUWASA, unawaeleza wazo uliokuwa nalo, nao watakushauri wazo lako ni jema, unapaswa kulipia kwanza iki na iki na iki. Alafu DUWASA watakutafutia destiny helpers, watendakazi wazuri. Namba 2, watakuja kupima eneo ambalo linatakiwa lichimbwe kisima cha maji, ambao watu wake wana shida sana na nini? Na maji. Tunaona vizuri hapo? Unataka uwe destiny helper wa hao watu. Jipigia makofi. Wataalamu wanakuja na pima ile eneo, wanaona ile density, ule wingi wa maji na ubora wa maji. Je, maji haya yanapaswa kunyweka? Yanapaswa kwa afya ya wanadamu? Wana rekodi, wanasema yanapaswa. Zinapelekwa data DUWASA. Unapata kibali cha kuchimba hicho kisima. Sasa hiyo hatua ya kupata kibali ni hatua ya 4, kuchukua nini? Hatua. Hatua ya 5 ni kutenda, manake unatekeleza, unaanza kusupply maji kwa wote waliokosa maji. Kwa lazima usikie kwanza. Namba 2, waza. Namba 3, fikiri. Namba 4, chukua hatua. Namba 5, tenda. Shangilia Bwana Yesu. Kwa Yesu Kristo yeye, tumechelewa kidogo ndio maana nimeongeza muda kidogo. Umeelewa? Yesu Kristo amekuwa destiny helper kwa maelfu ya watu leo. Tuangalia Luka sura 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10, japo ni space kubwa sana. Tunasema yule mwanamke alitoka na damu kwa muda wa miaka mingapi? 12. Ni story hizo hizo. Yeye alibadilisha maisha pia ya Zakayo. Mnamkumbuka Zakayo?
Amina.
Ehe, Zakayo. Biblia inasemaje? Anasema naye alipoingia Yeriko, semeni Yeriko.
Yeriko.
Alipita katikati yake. Lazima Yesu apite katikati yake.
Amina.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja, tena ni mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri sana. Zakayo asema huyu alikuwa akitafuta kumuona nani? Yesu. Ana muda mrefu ili afanyike wa destiny helpers. Ni mtu wa namna gani huyu Yesu? Ni mtu wa namna gani? Sifa zake ni njema, sifa zake ni bora. Na yule mama atakuwa na damu na miaka 12 kwa vivyo, sifa zake ni bora. Amen. Asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Sifa zinataja ni mfupi wa nini? Wa kimo. Let's go deep over there. Anasema
akatangulia mbele akapanda juu ya mti.
Kwa kuwa ni mfupi wa kimo, hakukubali watu wamtangulie.
Amen.
Akakimbia akaenda kukwea akapanda juu ya mti. Nini kaendelea pale?
Kwa kuwa atakuja kupita njia ile.
Alijua anapita njia hii. Mnakumbuka eh?
Amina.
Ni vizuri kutambua destiny helpers wana maeneo yao.
Oh yes.
Sio kila unayemwona ni mtu msaidizi wa hatima yako. Nikasema msaidizi wa hatima ana location yake. Sawa?
Amen.
Anapatikana eneo fulani msaidizi wa hatima. Na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu ya nini? Takuwa nataenda kuwaonesha pale Israeli leo mtazao. Wangapi nitaenda nao kwenye tour? Wengine waamini kama baba nitaenda nao. Wangapi nitaenda nao Israeli safari yangu ya tour?
Amina.
Kwa hiyo jiandae ufanikiwe kwenye mafundisho haya. Kusanya hela za nguvu, hutalipiwa nauli, utajilipia mwenyewe. Nitakuonesha mpaka ule mti ambao ndipo Zakayo alikaa juu, Yesu akapita pale. Upo mpaka leo. Anasema na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Destiny helper, kwa maneno mengine nimesema wanapaswa kutengenezewa njia. Nimesema usimchukie destiny helper anayekuonya. Wangapi nakumbuka? Nikikwambia binti yangu, wewe ni binti wa thamani, ujue baba amenionya ana maana. I am your destiny. Amen. Somebody say amen.
Amen.
Anamwambia shuka, shuka, maana leo hii nataka nikae. Yule mtu mfupi, watu warefu walikuwepo, waliofanikiwa walikuwepo, si ndio Deborah?
Amina.
Lakini akachaguliwa mtu
mfupi.
Watu wanakuchukia kwa sababu ya tabia ulionayo, lakini wewe ni wa thamani, kuna kitu unakihitaji. Yule mtu bana, msimamo wake ni huu mmoja. Unapendwa kwa msimamo mmoja tu basi, unapendwa kwa hapo. Anasema nataka leo hii, anasema akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Mstari wa 7 anasema hata watu walipoona walinungunika. Hata watu walipoona Yesu Kristo amechagua kwenda kupiga msosi kwa nani? Kwa Zakayo, mtu mfupi, namba moja, mtoza ushuru. Watu wakasema huyu sio mtu wa Mungu. Ndio maana usichaguliwe aina ya matibabu ya kupewa wewe. Sema amina wewe.
Amina.
Na mnanifuatilia kwenye mtandao iko hivi. Watumishi wengi tunasimama kwenye calling tulizo nazo, na tunawaambia washirika namna kufanya.
kwenye wito,
Hii hapo usifanye. Unasikia mchungaji amenichagulia jambo fulani sifanye. Mimi nasema hili usifanye. Naona kesho yako wewe. Ninaona, acha kunungunika. Watu wananungunika sasa. Yesu amekataa njia zao, wananungunika pale. Anasema wakisema ameingia kukaa kwa mtu ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Let's go deep over there. Anasemaje?
Mstari wa 9 nasema Yesu akamwambia,
ngoja, wanasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mahali yangu na wapo maskini. Wananungunika pale. Na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mahali yangu, ili atoke awe kijana sahihi, na wapo maskini.
Anasema, wakisema, namrudishia mara nne zaidi. Maana na ni kweli alimpiza
Yeye hakuogopa sindano ya Yesu, kwa sababu aliambiwa shuke kwenye mtini. Naona hii hapa ni prophetic message. Huu ni ujumbe wa kinabii.
Amen.
Kuna eneo uko juu ya mti sehemu fulani.
Oh yes.
Kuna eneo umekaa sehemu fulani, kwa sababu hutaki ushuke, inawezekana ile eneo linakupa furaha sana, ile eneo linakupa matumaini sana, lakini watu wananungunika juu yako. Unahitaji destiny helper akushushe pale.
Amina.
Kuna wengine wana majivuno sana eti. Wanajiona sana sehemu fulani.
Uko juu ya mti
Wanajiona wanajua sana eti. Yesu anasema yeye ndio destiny helper wa nani sasa? Wa Lazaro. Anasema shuka.
Oh yes.
Kuna eneo umekaa sehemu fulani kwa sababu hutaki ushuke, inawezekana. Yani when he met himself, alipojigundua, alipozingatia, kajiona mimi leo mbele yako Yesu Natoa mara nne ya watu ambao ni
Sana. Ile eneo linakupa furaha sana. Ile eneo linakupa matumaini sana.
Anasema Yesu akamwambia, come on, come on, mpigie Yesu Kristo makofi.
Amina.
Leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim.
Sasa anasema
Maana yake ni mwana anayestahili kurithi, anayestahili kutawala, anayestahili kuongezeka.
mimi Amina. Oh, yes.
Unasikiliza, hakujijua Lazaro kuwa ni mwana wa Ibrahim ni mpaka alipokutana na Yesu Kristo akajitambua kumbe yeye ni mwana wa Ibrahim.
Amen.
Unaweza kwa sababu huyu naye ni mwana utawala,
Ukoo mimi
anayestahili kurithi,
Amina.
anayestahili kutawala, anayestahili kuongezeka.
Amina. Oh, yes.
Akaniambia amen baba, iko siku utasoma chuo. Sikiliza, hakujijua Lazaro kuwa ni mwana wa Ibrahim. Akasema amen. Nikamwambia iko siku utasimamia hapa radio na TV. Ni afadhali ukasikia maneno ya destiny helpers wako na kisha ukaishi maisha ya furaha na amani.
Amina.
Ni mpaka dunia
Sana.
Na hata leo makuhani tunaposimama kuonya, tunaona habari ya kesho yetu, tunawaambia mafanikio yote yanayokuja mbele yako lazima yawe na utasoma chuo. Ukomo wa kitabia. Semeni ukomo wa kitabia.
Ukomo wa kitabia.
Yaani unapaswa kufanikiwa Lazaro kwa level hii hapa, unapaswa usivimbe kichwa ili mafanikio haya yaendelee.
Kujijua
Wewe ninavyokuona maisha yako yalivyo, wewe mwana wa Ibrahim, wewe una deserve kuwa aina hii. Wacha kulalamika, mimi na kiu, masamaki makubwa. Wewe hapa ulipo utaweza kula samaki mkubwa katibu? Anza na dagaa kwanza. Kuja basi ndani, ukitoka hapo unalalamika tu. Unalalamika tu, shika moyo wako, sema Bwana Yesu, Roho Mtakatifu ni destiny helper wangu.
Roho Mtakatifu ni destiny helper wangu.
Na wewe ni destiny helper wangu.
Na wewe ni destiny helper wangu.
Ulipoingia nyumbani kwa Lazaro,
Ulipoingia nyumbani kwa Lazaro, Ukatangaza wokovu.
ukatangaza wokovu. Bwana yawe na utasoma chuo. Ukomo wa kitabia. Semeni ukomo wa kitabia. Yesu alitangaza wokovu kwa Lazaro, baada ya Lazaro kufa akamfufua. Zakayo alitangaziwa ubora na kuitwa familia ya Ibrahim baada ya kutoa mali zake kwa maskini. Zakayo. Kwa hiyo sema na nafsi yako na moyo wako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ulisema na Zakayo.
Ulisema na Zakayo
habari ya maisha yake, kisha ukafungua maisha yake,
habari ya maisha yake, kisha ukafungua maisha yake,
ukafanya alignment naye, kwamba yeye ni familia ya Ibrahim,
ukafanya alignment kwamba yeye ni familia ya Ibrahim,
kwa sababu alikukubali wewe, na mimi nimekukubali Bwana Yesu, Ninatangaza jioni ya leo, kufanya alignment mpya,
kwa sababu alikukubali na mimi nimekukubali Bwana Yesu. Natangaza jioni ya leo kufanya alignment mpya
kwa jina la Yesu Kristo, kuhusu mambo yaliyo mema, mambo ya thamani yangu, mambo ya ndoto zangu, habari ya maisha yako, mambo ya ubora wangu, kisha katika jina la Yesu, Ninatangaza leo, sitaishi kwenye magonjwa tena, Sitaishi kwenye aibu tena, Yu wapi msaidizi wa hatima?
kwa jina la Yesu Kristo, kuhusu mambo yaliyo mema, mambo ya thamani yangu, Mambo ya ndoto zangu, mambo ya ubora wangu, katika jina la Yesu. Ninatangaza leo, Sitaishi kwenye magonjwa Sitaishi kwenye aibu tena. Wapi msaidizi wa hatima?
Namwita sasa hivi sasa, Yonathani alikuwa msaidizi
Namuita sasa hivi. Yonathani alikuwa msaidizi kwa Daudi, akawa destiny helper kwa Daudi.
kwa Daudi, akawa destiny helper kwa Daudi. Daudi akakosa kuuawa na baba yake wa kiroho Katika jina la Yesu, ninatangaza leo, namwita mtu mmoja aje awe destiny helper.
Daudi akakosa kuuawa na baba yake wa kiroho. Katika jina la Yesu, ninatangaza leo, namuita mtu mmoja Aje awe destiny helper.
Destiny helper.
Destiny helper.
Locate me.
Locate me.
Wherever you are.
Wherever you are.
Locate me.
Locate me.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninatangaza leo.
Ninatangaza leo.
Yuko msaidizi wangu.
Yuko msaidizi wangu.
Nitakayefanya naye agano.
Nitakayefanya naye agano.
Agano la milele.
Agano la milele.
Ambaye ni Yesu Kristo.
Ambaye ni Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Naweka agano hili leo.
Naweka agano hili leo.
Ninatangaza kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Magonjwa yatakuwa sehemu yangu.
Magonjwa yatakuwa sehemu ya Roho ya ulevi.
Roho ya ulevi. Uzinzi.
Uzinzi.
Kwa Jina la Yesu, haitakuwa kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, haitakuwa kwenye maisha yangu.
Mtu yule mwanamke aliyokamatwa kizini, wala yule aliyokuwa amezini naye aliweza kukimbia.
Yule mwanamke aliyekamatwa kizini, yule aliyekuwa amezini naye aliweza kukimbia.
Yesu akamtazama yule mwanamke, akamtazama tena na tena, akawatazama wale waliozunguka, kisha akaandika hatima zao kwenye uso wa ardhi.
Yesu akamtazama yule mwanamke, akamtazama tena na tena, akamtazama wale waliomzunguka, kisha akaandika hatima zao kwenye uso wa ardhi.
Kila aliyokuwepo mahali pale aliweza kumweleza mambo yake.
Kila aliyekuwepo mahali pale aliweza kumweleza.
Bwana Yesu, unajua sirini, wewe ni Mungu uliye hai.
Maana Yesu unajua siri, wewe ni Mungu uliye hai.
Kila aliyosimama mahali pale aliandikwa taarifa zake kwenye ardhi.
Kila aliyesimama mahali pale aliandikwa taarifa zake. Tangaza leo.
Kila aliyejiona akajikuta yeye ni mlevi, alijiona yeye ni maskini, alijiona yeye ni maskini, alijiona yeye hafai, Na kila aliyejiona, Yesu kawaambia, yule ambaye hajawahi kufanya dhambi au wa kwanza kumpiga mawe mwanamke huyu.
Kila aliyejiona akajikuta yeye ni alijikuta maskini, alijiona yeye maskini, alijiona yeye hafai. Na kila aliyejiona, Yesu kawaambia, yule ambaye hajawahi kufanya dhambi awe wa kwanza kupiga mawe mwanamke huyu.
Ghafla wale watu baada ya kujiona nafsini mwao wakatokomea mbali.
Ghafla wale watu baada ya kujiona nafsini mwao wakatokomea mbali.
Ninatangaza leo, wako watu, iko hali, yako mazingira yaliyoazimiwa mabaya dhidi ya maisha yangu, wakachora ghadhabu zao, wakachora hukumu zao, kwenye vibao, kwenye kuta za kuzimu, kwenye kuta za kuzimu wamezichora, Natangaza leo lile neno la ukombozi, Yesu ambalo ulisema, iwapo katikati yenu hakuna aliyetenda dhambi, awe mtu wa kwanza kumshtaki huyu Lwambano, kumuua huyu Lwambano, awe mtu wa kwanza.
Ninatangaza leo, wako watu, iko hali, yako mazingira yaliyoazimiwa mabaya dhidi ya maisha yangu, wakachora ghadhabu zao, wakachora hukumu zao kwenye vibao, kwenye kuta za kuzimu, kwenye kuta za kuzimu wamezichora. Akatangaza leo lile neno la ukombozi, Yesu ambalo lisema, iwapo katikati yenu hakuna aliyetenda dhambi, awe mtu wa kwanza kumshtaki huyu Julius, kumuua huyu Julius. Aliweza kumweleza wa kwanza.
Yesu akasema, akamgeukia yule mama, akamwambia kuanzia leo usitende dhambi tena.
Yesu akasema, akamgeukia yule mama, akamwambia kuanzia leo Maana Yesu Katika jina la Yesu, Ewe nafsi yangu, usitende dhambi, usitende maovu tena, mabaya yasitajwe wala usipelekwe kwenye vifua vya makahaba, wala usipelekwe
Katika jina la Yesu, nafsi yangu, kila aliyosimama, usitende dhambi, usitende maovu tena, mabaya yasitajwe kwako, wala usipelekwe kwenye vifua vya makahaba, wala usipelekwe kwenye vilenge vya makahaba, katika jina la Yesu.
kwenye vilenge vya makahaba, Katika jina la Yesu.
Ewe nafsi yangu, kataa kuwa underrated,
Ewe nafsi yangu, kataa kuwa underrated,
kataa kuangushwa katika jina la Yesu.
kataa kuangushwa katika jina la Yesu.
Yonathani alimtia moyo Daudi ili asifadhaishwe.
Yonathani alimtia moyo Daudi ili asifadhaishwe.
Yonathani akamweleza
Yonathani akamweleza
baba yake habari zote zilizokuwa zinamhusu Daudi.
baba yake habari zote zilizokuwa zinamhusu Daudi.
Alimwambia, e baba, huyu Daudi amesimama badala yako.
Alimwambia, ee baba, huyu Daudi amesimama badala yako.
Wakati Goliath amesimama, anaendelea kuilani Israeli, iko hali kwa matusi makubwa makubwa, Lakini Daudi kwa zamu yake alisimama kukutetea, na kisha Goliath akauawa.
Wakati Goliath amesimama, Anaendelea kuilani Israeli, matusi makubwa makubwa. Lakini Daudi kwa zamu yake alisimama kukutetea, Na kisha Goliath akauawa.
Baba yangu,
Ee baba yangu,
toa nafasi kwenye moyo wako ili Daudi apate kibali katika jina la Yesu.
toa nafasi kwenye moyo wako ili Daudi apate kibali katika jina la Yesu.
Yuko Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, fungua moyo wa Mungu aliye hai, fungua moyo wa Yesu aliye hai, mimi nipate kibali kwenye maisha yangu ya kila siku, maisha yangu ya biashara, maisha yangu ya ndoa, maisha yangu ya huduma, nipate kibali leo kwa jina la Yesu.
Maisha ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, fungua moyo wa Mungu aliye hai, fungua moyo wa Yesu aliye hai, mimi nipate kibali kwenye maisha yangu ya maisha maisha yangu ya maisha yangu ya huduma, nipate kibali kwa jina la Yesu.
Nasema na wale waliosimama kinyume nami ili kupinga hatima kwa jina la Yesu.
Nasema Waliosimama kinyume ili kupinga hatima Kwa jina la Yesu.
Adui zangu leo wawe chini ya miguu yangu, wawe chini ya miguu yangu, wawe chini ya miguu yangu, wale adui adui wa kwanza, adui mapepo, adui mizimu, kwa jina la Yesu na wakanyaga leo, leo, Kanyaga.
Adui zangu wawe chini ya wawe chini ya wawe chini ya miguu Hakuna aliye na pepo, adui mizimu, kwa jina la Yesu, na wakanyaga leo, Leo na wakanyaga.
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 Leo na kanyaga.
Leo na wakanyaga.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza leo.
Natangaza leo.
Roho ya utajiri.
Roho ya utajiri.
Roho ya mafanikio.
Roho ya mafanikio.
Roho ya ubora.
Roho ya ubora.
Katika Mungu aliye hai.
Katika Mungu aliye hai.
Naita njoo.
Naita njoo.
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 Njoo leo.
Njoo leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza.
Ninatangaza.
Tangazo kamili.
Tangazo kamili.
Tangazo mahususi.
Tangazo mahususi.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mimi ni mtu yule.
Mimi ni mtu yule.
Nitakayeishi.
Nitakayeishi.
Nyuma ya matokeo.
Nyuma ya matokeo.
Ya wasaidizi wangu.
Ya wasaidizi wangu.
Wa hatima yangu.
Wa hatima yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nyosha mikono yako. Sema, e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Leo ni sehemu ya pili.
Leo ni sehemu ya pili Ya Destiny Helpers.
ya Destiny Helpers. Kuonekana kwenye maisha yangu.
Kuonekana kwenye maisha yangu.
Usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Natangaza njia mpya.
Natangaza njia mpya.
Fahamu mpya kabisa.
Fahamu mpya kabisa.
Ili kumjua.
Ili kumjua.
Yule mtu aliye sahihi.
Yule mtu aliye sahihi.
Watu walio sahihi.
Watu walio sahihi.
Nafsi yangu.
Nafsi yangu.
Inamjua mtu yule tu.
Inamjua mtu yule tu.
Aliyewahi kumsaidia.
Aliyewahi kumsaidia.
Aliyewahi kumjeruhi.
Aliyewahi kumjeruhi.
Ninatangaza leo.
Ninatangaza leo.
Kila aliyewahi kunijeruhi.
Kila aliyewahi kunijeruhi.
Lakini amevaa mavazi ya kondoo.
Lakini amevaa mavazi ya kondoo.
Ninavua mavazi yake.
Ninavua mavazi yake.
Navua mavazi yake.
Navua mavazi yake.
Leo navua.
Leo navua.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ili apate kuonekana.
Ili apate kuonekana.
Yule aliyenisaidia mimi.
Yule aliyenisaidia mimi.
Namvesha kwa mavazi.
Namvesha kwa mavazi.
Maana imeandikwa.
Maana imeandikwa.
Kila atakayekubariki wewe.
Kila atakayekubariki Naye atakuwa amebarikiwa.
naye atakuwa amebarikiwa. Sasa na Mwanzo mlango 12.
Sasa na Mwanzo mlango 12.
Ninatangaza leo.
Ninatangaza leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe Destiny Helper.
Ewe Destiny Uliwahi kunisaidia.
Uliwahi kunisaidia. Natangaza baraka za Mungu.
Natangaza baraka Ziwe juu yako.
ziwe juu yako. Zikawe juu yako.
Zikawe juu yako.
Ziwe juu yako.
Ziwe juu yako.
Ziwe juu yako.
Ziwe juu yako.
Wewe na watoto wako.
Wewe na watoto wako.
Wewe na jamaa yako.
Wewe na jamaa yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe madhabahu.
Ewe madhabahu.
Ukanihifadhi.
Ukanihifadhi.
Ukanilinde.
Ukanilinde.
Nitenge na maadui zangu.
Nitenge na maadui zangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Wangapi wamefurahishwa na part 2 hii hapa? Kesho tutakuwa na Destiny.